Mko nani uko hapa nyuma?
Tuko hey, mbaya mbaya.
Mmefinyana ama
Sisi watatu na DCI wawili.
Mi nimekalia dash.
So ni 5 seater.
Mtu tano bana.
Oh, then
Sio nimembeba.
Kwa double cab. Na ina leg room.
Huyo amenibeba.
Na ina leg room ni ukae hivi bwana.
Yeah.
Nimebeba kaka dem tuko road trip.
Na
Iza jo.
Kwanza niliulizwa unataka nani akubebe kati yao wote?
Iko Nini.
Iko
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 nini?
Nini.
Nini.
Ikiwa ni episode 457, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo niko na wale wasi wali replace the Cherera 4, saizi ni the BBC 4. Unajua hivyo? Nyinyi watu mnafaa kuwa mnarushwa jela. So acha tuanze na hizo ma introduction.
Yeah, mi naitwa Nick Wambugu, mi ni filmmaker, director, producer, cinematographer.
Okay. Okay.
Yeah.
Mi naitwa Chris Wamai, aka Eddie Benzi.
Okay. Dibenzi.
Eddie Benzi, yeah.
Eddie Benzi. Oh, okay, okay, okay.
Yeah.
Alafu?
Brian Adagala, mimi ni filmmaker, director, editor, producer, cinematographer.
Oh, okay. Kila kitu, yeah? Alafu?
Mi naitwa Mark Denver Karofio. I am a visual storyteller.
Oh, visual storyteller.
Yes.
Hiyo inamaanisha nini? Hiyo si ni filmmaker tu ama?
Nasaidia organizations na individuals kuweza kutell stories zao.
Okay. Yeah, alafu sasa nyinyi of course wase wengi walikam kuwajua kama the BBC 4, eh? So, hiyo siku ilikuwa ni Monday, Tuesday, to go back. Ilikuwa ni Friday ama?
Ilikuwa Friday.
Friday.
Ilikuwa Friday.
Friday, yeah.
So ofe iko wapi?
Karen Village.
Karen Village.
Hapo ndio walitubamba at Karen Village.
Yeah, so vile usemaga, nilikuwa ni zile tukiandika insha, nilikuwa nimetulia kama nini, maji ya mtungi, then pap, like hiyo siku ilianzaje? Like muli predict kitu kama hiyo inaweza happen ama ilikuwa tu ile ghafla kabisa, ile you'd not even thought?
Hiyo siku funny enough, I mean hiyo story tutaipatia in stages juu ilianza na mimi hiyo day.
Yeah.
In a way ilianza na mimi na Mark Denver.
Yeah, yeah, yes.
So
Yeah.
mi working inakuanga na ofe hapo village, hapo Lavi, base inaitwa Village.
Okay.
So hiyo day nilikuwa na shoot.
Yeah.
Nilikuwa na shoot the whole day from morning kaya 8. Alafu nilikuwa nimetoka shoot fulani 2 days before. So ilikuwa tu shoot, ilikuwa actually ilikuwa podcast shoot.
Yes.
So ikafika hapo around 3 p.m. So best yangu nilikuwa na shoot naye ikakuwa wacha aendelee kushoot. Mi juu ni 3 p.m. na nimekuwa 2 days out of Nairobi, wacha nifikie hata mtaani mapema.
Yes.
So before that nikasema wacha nipigie hizi raia.
Yeah.
Juani wase naongeanga nao daily.
Yeah, yeah.
Tunafanyanga works daily, kila kitu. I mean tunakuanga tu always daily pamoja, unajua. Sasa nika call Denver. Denver nilikuwa nadai anisaidie na stuff fulani hapo hivyo. So uko aje? Uko fresh? Uko area gani? Ikakuwa hadi niko hapa naenda ofe sasa Karen, na mimi natoka Lavi, ikakuwa hata usinichill kwa road wewe, tutapatana tu. So na hiyo Dash nilikuwa nimeongea naye hiyo ngware, nilikuwa najua at some point hiyo day tutapatana. So sasa si mimi niko, so hiyo day nilikuwa nikitoka Lavi ilikuwa niende Tao ama niende mtaani. Sasa mtaani ni side za ofe of Karen.
Okay, okay.
So nikasema siwezi enda Tao 3 p.m., 4 p.m., alafu hiyo traffic and stuff.
Ati mtani ni wapi? Sasa Karen.
Side za Karen.
BBC wanalipa vizuri.
Noma sana.
Yeah, so ile harakati ya kuishia home, nikasema pia siwezi ingia home pia 4 p.m. Man, bado kuna light nje.
Yes.
So I mean kitu si udo ni si meet always juu tuko na projects mob tunadu pamoja, tuko na stories mob tuna try kutell pamoja.
Yeah. Yeah.
So si meet tuna brainstorm stuff, tuna brainstorm tu and stuff like that. So sio day ilikuwa just another day of brainstorming na kubonga about projects nini nini. So sasa ndio nikafika saa Karen Village. Maybe around maybe 3:45, 3:50.
Yes.
As kutoka hapo saa tushafika, tushapatana, ikakuwa sasa si tuchape tu story. Sasa kutoka hapo sasa ndio
A few hours later.
Idhaa ya 4:20 p.m.
tukasikia hodi. Kwanza ilikuwa 4:20.
hivi.
Yeah.
Yeah, ilikuwa 4:20 p.m.
4:20.
News ili break usiku. Mlishikwa 4:20?
Walikam, nakumbuka wakati nilikuwa na watch footage ya CCTV, niliona kitu kaa 4:12 hivi wasee walianza kupanda juu kwa stairs.
Yeah. Yeah, yeah.
Yeah.
I think ndo alianza sasa kujaribu kuradanisha hawa watu wako wapi.
Yeah.
But 4:20 PM, 4:20 PM ndio msee alibisha mlango. Saa studio yetu tumeigawanyisha mara mbili. So side ya mbele ni yenye haiko sound treated, alafu side ya ndani ndio sasa ndio proper ya post production ya editing.
Yes.
So mi nimeketi side ya mbele, alafu hao walikuwa wameketi hiyo side ya nyuma, tulikuwa tunapiga story pia huko. So nasikia mlango inabishwa, na kawaida ukiingia post house, any post house ambayo ni studio tu ya kuedit, usually wasee hujilock juu normally hau expect walk in, unatarajia we uko tu uko zone.
Yes. Yes. Uko solo. Yeah.
So napata knock na nikaenda kuchungulia, nikaona wase wako na mask, sijarada bado, wase wako na mask kwanza. Nikarudi ndani ya studio hivyo, nikashow wase kuna wase weird wako hapa nje, sibambiki. Wakaendelea kuknock sasa ile by force.
Ka polisi. Yeah.
Nikachungulia sasa, nikaanza kuchungulia kwa dirisha juu initially nilikuwa nachungulia kwa mlango, tuko na people. Ilikuwa niliona dem ndio alikuwa anabisha, amevaa K95, alafu ndume, kuna ndume iko hapo kando imejificha hivi kwa ukuta ndio isionekane. I think walikuwa wanataka ukifungua tu mlango hivi umeshikwa.
Yeah, yeah.
Sasa nikichungulia kwa dirisha, team leader wao ndio sasa alikuwa na kam. Niko na vurugu bwana.
Yeah. Ah, sisi. Yeah.
Team leader wao ndio alikuwa na kam. So akaniona nikichungulia kwa dirisha, ndio sasa akaniambia, hey. Sasa hapo ndio footage sasa vile unaona like, hey, why you not opening? Kamuuliza nyinyi nani? Nikiuliza hivyo jamaa aniambia, we are officers, it's an operation, tumekuja operation, fungua hii mlango.
Yeah.
Kauliza nyinyi ni officers wa wapi? Yeah, we are officers from DCI. Nikamwambia naweza ona vitambulisho basi. Ndio akachomoa wallet akiwa anaongea kwa simu akisema, hey, hapa hivi next na mlango ya mzungu. Basically huyo ni host wetu wa Karen Village.
Yes.
Karen Village ni artist community.
Yes.
So akasema hapo next kujeni hapo. So anaita wase wengine wakuje. Akanichomolea ID, akaigonga gonga hivi kwa dirisha, akaiekelea chap chap. So hata hauna time hata ya kuona.
ID imeandikwa? Oh, ya kuisoma.
Juu anakuonyesha tu, I am an officer from the DCI. I am here to arrest you. Amuuliza arrest who? Akaniambia,
Unaongea kaa yeye kwanza.
Yeah.
naongea bado kwa dirisha, nimechungulia hivi. Ananiambia you in particular. Who, me who? Mimi nani? Nasema you open the door.
Jina, niambie jina.
Asemi jina. Wewe fungua. Yeah, umeanza kuwa problematic. Fungua hii mlango. Anajaribu kufungua dirisha avunje, akaona haiwezi. Akakuja kwa mlango, akaipiga teke.
Yeah.
Ndio nikaona mazee, hii studio yenye tumeng'ang'ana mazee miaka ndio tuweze tu kupata opportunity ya kuset up, alafu mtu anataka kutuharibia hivi.
Yes.
Kaona mazee hii violence hai make sense. Alafu tumezoea non-violence bwana.
Fungu.
So hapo ndio nilishow wase, mazee sasa hapa imekuwa moto. Alafu sasa I think mlianza kusikia majibizano.
Ndio nikatoka, si nilitoka nikakuja huko mbele nikuuliza, form ni gani? Ndio akaanza kuuliza, where is your license? So kwa kichwa yake kitu ya kwanza alikuwa anataka kuona ni license ya kubroadcast.
Yeah.
So nilijua nini anauliza, nikamwambia hatuna license ya kubroadcast kwa sababu sisi ni wase kwa kucreate content. Na content ndio create lazima like unapatanga license on the day una create, for example.
Yes.
So kama na shoot tao kwa street fulani or something like that, ndio naendea license sasa kutoka kwa KFC, alafu na hiyo process yote inaendelea hivyo. So akaanza kuuliza license iko wapi? So kwa zile za umekuwa kanje, si nilifikiria nyinyi ni DCI. So jamaa anaanza kuongea vibaya, anasema ati huwezi tuongelesha vibaya hivyo ukademean kazi yetu. But nikamwambia kama unatafuta license, hiyo ni kazi ya Kanjo. Juu Kanjo ndio mimi hujua wanakujanga kuvuta license. But license walikuwa wanataka ni ya broadcasting.
Yes.
So nika clear up, bado sisi si broadcaster. So waka insist on a license, wakaenda huko mbele kwa the front part of the office ya studio kutafuta hizo documents sasa. So katafuta tafuta hapo hivi nikapata license yetu ya kitambo mahali, nikatoa nikamuonyesha. Kaangalia, karudisha hizo documents. Yeye kwa interest yake.
Akarudishia ama akaenda na?
Alipea mwenzake, sorry, hakuenda nayo, alipea mwenzake, alafu akarudi ndani sasa kwa the main studio huku ndani sasa kutuliza maswali.
Oh, okay.
So kila time wanatuuliza swali nilikuwa nashinda nikimuuliza, but haujatuambia reason umekaa kutu arrest. Juu umekaa ukisema wewe ni DCI, umekaa kutu arrest na umesema wewe si kanjo, so tunajua license is out of the question hapa by now. Uko hapa kwa nini? Boys asemi chochote. So kutoka hapo sasa akaanza some silly line of questioning, ile tu ya kujaribu kuingiza watu baridi, but akaona, ah, hii mbogi haingizi baridi, haiwork.
Haiwork.
So kile akadu sasa akatuambia to disconnect computer. So mara ya kwanza nilikuwa hesitant, but sasa venye boys wake aliingia na seka akaanza kung'oa vitu, nikamwambia, "Relax bro, wacha nikusaidie." Ndio nikatoa toa, nika disconnect computer, nikamtolea CPU. Then sasa wakaanza kuangalia pia tena kwa backpacks zetu zenye ziko hapo, nini iko hapo, wakapata malaptop, wakafungua storage yetu ingine pia tena wakatoa laptops zingine. Then wakapata safe mahali kwa kona kwa studio hapo hivyo. So wakatuambia, wakaniambia juu sasa hiyo time sasa mimi ndio nasumbuana nao. Wakaniambia nitwaje kwanza, before hata that walikuwa waliingia wakiuliza, "Who's Brian?" So venye waliuliza Brian, mimi nikauliza, "Who's asking?" Unaona?
Yeah.
Juu depends who's asking, kwa sababu mimi sikujui, lakini unakam hapo unanijua tayari.
Yes.
So meaning unajua kenye umekaa mkudu hapa. So mbona ni volunteer information? Wewe ni sure kenye umekaa mkudu. So tukavurugana nao kidogo, sasa wakaanza kunimark. Hiyo time nilikuwa na dread, wakasema huyu mrasta nisumbua sana huyu. So tukaenda, kulikuwa na safe nyuma kwa kona kwa store hapo hivi. So hiyo kona, hiyo safe wakataka tufungue, hatukufungua. Wakabeba tu hiyo safe yote wakaiweka hapo. So wakaanza kucount, wakaanza kucreate, wakaanza kutengeneza inventory sasa ya the items walikuwa wamepata ndani ya studio sasa. So wakaandikisha a few items, wakapiga picha, wakatupiga picha na hizo items. Alafu after wamelog hizo items vizuri, tukaambiwa tuzibebe tuingize kwa gari yao kwa pickup.
Yes.
Yeah.
Oh, okay. So hizo items, wacha ni jump kidogo, msharudishiwa kweli?
So kulikuwa na pickup imekam. Bado.
Zi, man.
Good.
'Cause sasa hiyo inamaanisha that's lost income, eh?
Zi.
That's lost income. Hii ndio lifestyle, bro.
Vibaya sana man, mi sinatembea na kabambe hadi
Oh, walichukua mpaka phone zenyu?
Phone kila kitu.
ai kila kitu bro,
Oh, okay.
Alafu ni ile mwadhara, yani hakuna story ya maswali nini, unauliza maswali unaambiwa hapana, utaambiwa mbele, utaambiwa mbele.
unarudishwa from zero.
Yeah.
Tukitoka nakumbuka wewe ndio uliuliza basi inaweza ongea na lawyer wangu.
Before talking.
Before token nakumbuka niliuliza, basi naweza bonga na lawyer juu vile as wamekam everything ina seem very legal, unajua unaweza tell tu from unajua msee amekam na warrant hadi awezi anawezi zua hadi fungua ni nini, but msee amekam na whatever, the first thing ni the main number one thing before hadi ya confiscate kitu amekam kudu ni kuinstill fear.
Yes. Yeah.
Ndio saa we ukue saa uko unaweza do anything. So hakuna kitu ilikuwa ina look clear, ilikuwa ina sound clear. Good thing actually ni the fact just tulikuwa si watatu, ni also like just our different personalities zili come into play vipoa sana.
Yeah, 'cause nachikia ametulia. Wewe ulikuwa umetulia tu hivi.
Huyu story yake ni
Hiyo ni
Huyu yake inakam.
ingine, story yake ni ingine
noma.
Tutafanya ile
Hiyo ni noma.
crazy.
meanwhile in another
Yeah. Yeah.
Kisha fika HQ sasa tuna hand over kwa huyu sasa.
So tulikuwa na our different personalities. Dash ni msee ata ku whatever, ata ku nini, confrontational.
confrontational.
Denver ni kila mtu ako na their own specific personality, so hiyo ilitusaidia sana in just how to maneuver kwa hiyo situation. Hiyo situation hadi saa hii when you think about it and when I think about it, hadi tukichapiana, ingekuwa other people wamepatwa hivyo, si wasi wengi wako na that mental strength hadi ya hiyo situation kufikiria haraka on so many things, kuwa calm rather.
Yes.
So ni, yeah, ni kuna that maybe si tulikuwa na that kind of tuli relax at some point. Ile okay, saa chiki vile itaenda basi.
Yeah. So kwani story yako iliendaje?
Meanwhile, as the rest walikuwa wanafanya kenye umesikia, mi nikuanga mtaa Shuge.
Yeah. Oh.
Yeah, so mi ni music producer na mi huuzanga beats online.
Yeah.
So early in the day nilikuwa nisha prepare my uploads kenye na upload hiyo siku. Then after nimada hiyo story saa after like from around 1 p.m. hapo saa nikaanza saa ku cook up beats.
Yes.
So mi at 3 p.m. ndio saa kulikuwa na msee ana ring bell very very aggressively.
Yeah. Wapi?
Saa eh?
Ana ring bell wapi?
Mtaa.
Yeah, Shuge.
Eh, Shuge sasa.
Yeah.
So another time nikuanga mtaa na my dad. So yeye ndo alienda akafungua mlango, mi hata sikuwa na fununu.
So once alienda kwa gate, yeye anafungua mlango, anauliza, "Ah, ni akina nani?" Unajua tu cop akagonga gate hivi. Akaingia na mbogi, anasema, "Chris ako hapa, tunajua ako hapa na tunajua yeye ni mzazi wake.
Yeah.
Tuambie mahali uko, tuende na yeye." Sasa ya mzae akaanza kuvurugana na huko nao kwa gate, wakikam hivi kwa keja. Mi saa hiyo mi na make beats. So waliingianga keja wakijaribu kunitafuta. Saa mzae anatry kuambia watulie, anataka kujua nini, why are they coming for me basically. Saa mi hata before aingie kwa keja, mi nikatoka room naenda kitchen kutafuta kitu ya kukunywa or something, kuchill tu, like a break. Saa natoka hivyo nje huko nyuma napatana na an agent of the DCI.
Yeah.
Ananiambia, "Jina yako ni Chris?"
Yeah.
Special agent.
Special agent.
Ananiambia, "Jina yako ni Chris?" Nikamwambia, "Yeah." Nikasema, kuna noma hapo sito, unahitajika, hebu fika hapo. Sa mi OG bado ija load what's really going on. So mi tu nikaenda. Naingia hivi sito hivi, nafungua mlango, naulizwa, "Mbogi kaa watano wako hapo, unaitwa Chris?" Kasema yes. After that msee aliniweka tu pingu, tukaanza saa kuvurugana.
Acha kuambia crime.
Nothing. Nothing. Saa after wamenieka pingu, mzae sana zua na wao hadi akafunga mlango ya keja. Naambia, "Why are you arresting my son?"
Yeah.
Hata mi nauliza, "Bro, why are you arresting me?" Anasema, "Si unajua kenye umefanya, kijana? Siwambie mzee kenye umefanya." Saa si tunashindana na hiyo harakati, ikafika mahali tu akarealize by the mlango ya nyuma iko bado open, so hatuwezi toka na mbele juu imefungwa. Tukatoka. Kutoka nje mazee, Subaru mbili ziko hapo nje mazee zinaningoja.
Hii time yote ujui ni nini?
Bro, mi niko clueless. Clueless, mi sijui nini inaendelea. So mi nikaekwa kwa ndae, Subaru mbili. Then ikani hit by the I'm being abducted.
Yes.
So mi si nikaanza sasa kusema my last prayers, naambia Mungu, if this is it mazee.
Kwani wote andika Ruto online ama ilikuwaje? Kwa nini? Ama beat, kuna beat yako moja imesample fuck Ruto. Like it makes sense.
Sample machance.
Hata mimi by the hadi sahi hai make sense. Juu okay, mi naweza sema najua Dash for a long time na Mark, but mi si filmmaker, mi ni producer.
Yes. Yeah. Oh, okay.
I am a music producer. That day ndo nikakujua Mark, Nick for the first time. Yeah, so basically after that si ndo wakanikimbiza hadi DCI. Me, I'm in cuffs. So tukifika huko, like nikapelekwa kwa, what was that office?
Special serious crimes.
Serious crimes.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
Sai bado niko na pingu, wamechukua nangos na wamechukua comp.
Maze.
Sasa kwa hiyo harakati ya kuandika inventory yao, niko hapo na chill, ndo sana cheki ni nani ndo niliona kwanza. I think Denver.
Mimi.
Yeah.
Nikaona Denver ameingia. Ananiangalia hivi, tunaangaliana ni disbelief. Like, unafanya nini hapa? Then the next thing naona mse akiingia na safe.
Zi, hadi
Yeah.
I'm like,
Oh, wewe ndo unabebeshwa safe yako?
Acha nikuchekeshe. Si tulibebeshwa. Wewe ulibebeshwa vitu zako?
si tulibebeshwa.
Zimi nilikuwa na pingu. Sasa si wao ndo walikuwa chukua vitu.
Oh, wewe ulisaidiwa.
Mimi nilisaidia.
Wewe ulikuwa VVIP bro. Subaru mbili.
Wewe ulikuwa badi moja.
Subaru mbili.
Maze, kitu funny ilikuwanga tukiingia DCI, mi ndo nilikuwa wa kwanza.
Yeah.
So si tumekaa si watatu. So mi niko wa kwanza kwa line. Kuna karau mmoja of course, alafu saa sisi watatu, saa mi ndio wafao. So nimebeba I think CPU ama whatever. So mi kuingia, alafu labda karau mwingine mmoja, alafu sasa labda Dash, alafu Denver or something. So mi kuingia hivi, kulikuwa pia na commotion hapo, ni commotion tu. Kuingia hivi naangalia hivi right, achiki kuna boys ako na pingu.
Yeah.
So nikaangalia hivi mi nikaona, so mi namuona, mi ndo nimeingia wafao.
So uliona nani? Okay. Yeah.
So mi nika assume huyu simjui, naona simjui.
Nafikiri ni jambazi sugu.
Na uni mse mwingine hapa ako na noma ingine crazy hadi
Amebeba mapingu.
Yeah.
sidai kuongea naye sana, unajua. Alafu sijui umevaa Crocs, ulikuwa umevaa Crocs, so nikaambia kaa hapo.
Alafu amevaa hoodie na Crocs na jeans.
So Chris amekaa hapo, mimi nimekaa hapa hivi. So next I think Denver ama Dash akaingia.
Ai, huyu Denver, mimi niliingia mwisho.
Denver kuingia, wakaglansiana, nikasikia kitu kama ni aje Denver, sijui na Chris poa sana. Nikajua okay, huyu ni nikajua huyu mmoja tuko pamoja, tuko in this pamoja.
Huyu ni moja wenyu.
Okay, hadi ndio tukaangalia, alafu sasa mimi nimechill tu hivi, bado ni tense. Ndio Dash akaingia. Akamwangalia akakuwa, ni aje afiti. Nikajua, okay.
Dash kwanza, Dash aliniuliza, uni Benz?
We are in this together.
Aliniuliza, Bro, uni Benz? Kaambia, mazee, siamini hata mimi.
Your brother alikuwa amekunja sura.
Yeah, but unaweza shtuka jo.
Nilikuwa nimejam. Mentoa zone yangu na make beats. Life is good. Then unakuja unanitoa starehe yangu mazee. Yo.
Alafu sio time bado ukipelekwa serious crimes na ujui crime yako. Sio time unafikiria maybe kuna mtu alienda akakuripot we ni mwizi ama we ni kamnajisi fulani. Unajua ujuagi ko serious crime ni serious crime. So uko na any idea?
But sasa ni
Mi sikuwa na any idea nini inaendelea. Nauliza why am I being arrested? Wanasema nitajua mbele. Waliacha hiyo story ya kuambia mzae kenye imefanya, imekuwa sasa ni utajua mbele. Na saa mi uji nauliza the same question, wanarudisha tu the same answer. Nikaona saa hii ni pointless. Acha tu ninyamaze.
Yeah.
Yeah.
So mshafika hapa, mlifika hapo DCI headquarters kitu kama saa ngapi?
6 hapo, 6, 5, 5:30 hapo
Is it 5 ama
5:30 maybe hapo.
Yeah.
6.
Kuzoa ulikuwa unatolewa Shuge to nini? So to DCI, so wewe haikuchukua long sana, si ndio?
to DCI?
Compared to hao.
Yeah.
Nyi kulikuwa na traffic, kuna nini?
Si tulikuwa na traffic. Kwanza nakumbuka walituallow hadi tufunge mlango ya studio.
Traffic.
Nakumbuka Dash akiwauliza, saa mnatupeleka wapi? Wakasema Kilimani.
Kilimani.
Police station. Yeah.
Dash akauliza, but si Karen tu iko tu hapa. Akasema, we Rasta, we uko na ujuaji, we tuende. Sasa ndio tukaingia, tukarushwa ndani ya Ford double cab.
Yeah.
But kitu weird, tuko hey, mbaya mbaya.
So mko nani, mko hapa nyuma? Mmefinyana ama?
Sisi watatu na DCI wawili.
Mi nimekalia dash.
So ni 5 seater.
Mtu tano bwana,
Oh, then
Sio nimembeba
kwa double cab. Na haina leg room.
Huyo amenibeba.
Na haina leg room ni ukae hivi bwana.
imebeba kaka dem tuko road trip.
Na
Iza jo.
Kwanza niliulizwa unataka nani akubebe kati yao wote?
Yeah.
Ikakosa hizi mbona karauzi. Sasa nibebe na msee najua angalau.
Noma sana.
Kwani alikuwa amevolunteer kubeba?
so
Sasa juu ni either hivyo ama saa nikae unachiki kitambo ukiwa mtu hivi ukikaa pale kwa gearbox kwa Mercedes kitambo, you say that hiyo. But hiyo sasa ilikuwa z. Acha nibebwe. Acha tu. We in this together.
Eh.
Ilikuwa crazy.
So mkishaingia ni serious crimes, at what point do they tell you crime yenyu ni BBC documentary?
Okay, I think the moment unaanza kupelekwa, ukipandishwa stairs, unaona ni cyber crime. Juu ni serious crimes, but ni cyber crime.
Yeah.
Hiyo division ilikuwa na a lot of cyber crime, cyber crime.
Yes.
So uko like, nini tumedu? Alafu unajua vile jamaa wakiwa kwa studio, kila time jamaa alikuwa kwa call. Hey, niko hapa kwa studio, naona hii, naona hii.
Yeah.
Unaona anasikia kitu, anasema, ehe, ebu angalia hapo kuna ma memory card, kuna ma hard disk, nini nini.
Alikuwa anaambiwa.
So anything ambayo ilikuwa na memory ilikuwa beba, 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 beba.
Yes.
So tukiwa hapo hivyo ndio unaanza kucheki, naona Benz, naona kompyuta yake hapo juu, tumeenda kwake mtaa, akiunda beat.
Yes. Yes.
So nacheki mashini yake, niko si tumebeba mashini zote, ma hard disk, so rada ni gani? So hapo ndio wakaanza kutuingiza. So tuko kwa reception hiyo serious crimes office, tunaanza kuingizwa one by one huko ndani kwa ofisi ya mkubwa huyo anaitwa Mutai.
Mutai, yeah.
Mutai. So tunaingizwa kwa ofisi ya Mutai one by one. Nani alianza?
I think ni mimi.
Yeah. Yeah. So Mutahi anakuuliza nini?
Unajua ukishaingia hapo hayuko solo. Ako na wase wengine ka watano, wanne, wa sita. So wale wase tulikam nao aliishi hata immediately.
Hapo chini. Hapo chini walitu hand over.
Hao actually ilikuwa delivery, ilikuwa tu ku hand over. So from hapo saa vile niliingia, so first thing ni nakumbuka tu nikiulizwa kitu kama okay, unafanyanga nini? So namshow mi ni storyteller, mi ni filmmaker, ni nini. Okay, stories za aina gani? Si unasema tu unajua mi do corporate videos, NGOs, mi brand companies. Inaenda hivyo, inaenda hivyo. Asemi exactly BBC hadi au insinuate, but maybe unaweza tell tu kwa umbali.
Yeah. Wanataka ujipeane.
So the closest I think ilifika ni, I think niliulizwa something like, so nikaulizwa umedo docs gani? So kuna time si watatu Tulido docs za gava, almost 200 documentaries, short docs.
Okay. Za kusifu gava ama za ku
Good question. Hata yeye alituuliza
Aliuliza the same question.
Yeah.
successful ama unsuccessful.
Aliuliza same same damn question.
Question.
Yeah.
Juu zilikuwa za time ya unye, kulikuwa na hii PDU. So kulikuwa na hizo short videos zote ziko online, ziko YouTube. So tulikuwa naenda kwa Presidential Delivery Unit hiyo
PDU presidential. Okay.
Yenye siku hizi
time.
Hizo za kusifu gava, yeah.
inaitwa government delivery.
So tulikuwa ni hizo za
Hizo za kusifu gava.
Mm.
kusifu gava. So tulikuwa naenda kwa project ni nini, short docs tu.
Mm. Mm.
So nikamwambia, "Man, mi hadi nimedo hadi 200 testimonials za gava ndio uone, usiwe ni gava ndio uone."
Yeah.
Exactly. So akanishow, akaniuliza hiyo swali, "Na unafanyanga zile si za kusifu gava?"
Mm. Yeah.
Au ni unajua hii ni BBC.
Yeah.
Mi nikasema mi client akinipatia brief, hiyo ndio brief ndadu.
Mm.
Ukikam unishow mi nadai nudie video ya hii kampuni yangu ikaa hivi, mi nda follow brief yako, unajua ni story yako.
Mm. Mm.
So I mean, kutoka hapo so ikakuwa we labda unisaidii ama next.
Mm.
Next.
Okay.
Sasa si next guys, whoever akaenda akaingia.
Next sasa alienda.
I think ni mimi.
Yeah.
So walianza tu kuniuliza wo kenye nafanya. Mi nikashow mi ni music producer.
Mm. Yeah.
Saa mi nikamwambia, "Unafanyanga film?"
Mm.
Nikamwambia, "Zai, like niko na mangoma hapo pia unaweza dai kufungua tusikize."
Mm. Mm.
Unajiplug mbaya.
Najiplug mbaya, but oji ilifika mahali tu hata wakaona by the hatuendi mahali, so wakasema msi anatuwastia tu time cause inaonekana hata si filmmaker.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
So yangu ilikuwa tu quick, hiyo story ikaisha, kaswitch
Mm. Hakuuliza kwa wewe ndio ulitengeneza soundtrack ya BBC chini ya maji. Like kale ka beat kanaanza.
Akwa na idhaa hiyo story mazee, ako anadai kujua.
Yeah. Mm.
Yeah, so then sasi tukaswitch hiyo tu to the next person sasa.
Yeah. Oh, so next.
Ikakuwa ni mimi sasa.
Yeah.
Sasa mi kuingizwa kwanza napata na mbogi ya mtu tano hapo.
Mm.
Yeye ameketi. Kwanza nikasachiwa mfuko.
Mm.
Jamaa fulani mwenye sahi yeye ndiye alienda few days later kotini kuchukua application ya kutu investigate, akachukua funguo za moti.
Yes. Mm.
Na the rest of the day after amechukua alishinda akinichezea nazo.
Mm.
Na kila mzee alikuwa acheki.
Yeah.
Alikuwa ile ananionyesha alafu ile unadangoliwa carrot hivi.
Mm. Yeah.
So nakumbuka nikiulizwa unafanyanga nini? Kamsho mi ni visual storyteller.
Yes.
Kauliza hiyo ni nini sasa?
Mm.
So we nakuja for instance, tuko na clients wengi sana wako kwa construction na manufacturing.
Mm.
So tunasaidia organizations kama hizo kudocument processes zao from start to finish. So tuseme uko na mjengo, inaanza from excavation na document hadi nyumba iishe uweze kuuza property yako.
Yes. Mm.
Jamaa akasema hiyo tu. Kaambia nafanyanga pia documentaries, mefanyia hadi gava yenyewe documentaries.
Mm. Mm.
Mefanya a lot of success stories za government.
Mm.
Kaniuliza, na haufanyangi unsuccessful stories
Yeah. Oh, yeah.
za government?
Mm.
Kamuuliza, nikasema hiyo, nikalenga hiyo story juu sana. Unajua hiyo ni leading question.
Yes.
Anataka kutumia kenye utasema.
Mm.
Akaniuliza bag yako ni gani hapo? Kamuonyesha, kafungua, akapata kuna event nilikuwa nimeenda, picha zenye nilipiga time ya protests zilikuwa zina exhibit.
Mm.
So one of the exhibitors alikuwa na book ambayo ilikuwa about corruption in Kenya.
Yes.
Ingine zilikuwa kadhaa tu za graft nini nini. So akachomoa akasema, he, na wewe ndio unasema unafanyanga success stories.
Mm.
He? He, wewe.
Eh.
Kaniambia next.
Mm.
Ndio sasa
Oh, unacho tu na suspense hivyo.
unaacha tu na suspense tu, wewe unaachanishwa tu hivyo tu.
Oh, wewe ndio utafigure out. Okay. Vile so uliingia?
So mi nikaingia. Alafu unajua juu nilijua hizi ni psychological games wanatuchezea. So hata mi nikamwacha mi nicheze pia nione venye ni test maji.
Mm. Yeah.
So nikaingia nikakaa hivi.
Mm.
Nikakaa hivyo, wakaniuliza swali ya kwanza nikajibu, swali ya pili nikajibu. Hizo swali tu za ufala tu hiyo.
Mm.
Swali ya tatu mmoja wao akanotice akashangaa, "Oh boys amekaa aje?"
Mm.
Kaambia, "Huwezi address mkubwa kama umekaa hivyo, hebu kaa vizuri.
Mm.
Huyu mrasta nisumbua sana huyu."
Yeah.
So tukafika mahali sasa wakaanza kuuliza swali, waliniuliza swali fulani Nikawajibu one direction, wakaniuliza tena, nikajibu the same thing but nikaongeza new information.
Mm. Mm.
So wakasema, "Mbona unaongeza new information hapa sasa ulikuwa umedelete mara ya kwanza pale tukiuliza?"
Mm.
So nikawaambia, "Wewe ndio unauliza swali, so ninajibu swali kulingana na vile unauliza."
Mm.
Unaona? But basically you could tell ni the old school ways of kujaribu kutoa information from you.
Yeah.
Wanaku accuse of something, they know what it is, but wanataka wewe ujiimplicate, ujiaccuse of that whatever it is wanajaribu kuaccuse of.
Mm.
So uzuri ni walikuwa wamedeclare they are academically stunted kutoka time walitushika, au ni academic dwarf, sasa si werevu.
Yes. Mm.
Na you could see the ujinga wao from the get go, venye wanauliza maswali, vile wanafanya vitu kwa zile za nyinyi.
Mm. Mm.
Hata kama mtu amefanya makosa, kama mtu ni mwerevu kuwashinda,
Mm.
nawapata tu juu really those guys, the only thing they are good at ni violence.
Yeah.
Wangesema tuanze, waanze kutupiga hapo hapo ni sawa, hapo wametupata.
Mm.
But kama ingekuwa hiyo let's tupimane akili,
Mm.
hata wanachoma.
Wanachoma.
Hata nilikuwa offended, nimeshikwa for cyber crime, naingia kwa ofisi imejaa more documents than computers.
Oh, damn.
Kwa zile za imejaa makaratasi, mna investigate nini hapa?
Imejaa mapepa. Yeah. Mm. Na hakuna printer karibu.
Unaona?
Wasema at least wamekuwa.
Mafiles tu, mafiles.
Mm.
Baadaye tukatoka, nikatolewa, alafu sasa tukarudisha tena, sasa wote tuanze kutoa sasa vitu kwa bags one by one, nini, wakichukua inventory, wakilog.
Mm. Mm.
So walichukua, walikuwa thorough, wali take some time kuangalia hizo ma hard disks, wakacount na kurecount na karibu 2 hours wakilog hizo
Mm.
Kwa 2 hours sasa of proper inventory taking, juu kwa studio walichukua inventory ya juujuu.
vitu.
Sijui kama wewe walichukua inventory kwako Benz mkitoka home, ama wewe
Yeah.
Bro, alibeba tu machine na nangos na story kaisha tu hapo.
walibeba tu mashini tu.
Yeah, yeah.
So sasa hapo ndani sasa kwa ofisi sasa vile tuko wanne hadi tumeletewa viti.
Mm. Mm. Mkae chini. Yeah.
Wewe tu ndo uliambiwa usimame huko kando.
Mm.
Watiaji sana. Ujue kwanza venye saa tulifika hapo serious crimes ndo saa waliamua nitoe pingu.
Mm.
All this time mazee iko tu hapa.
Mm.
Nashangaa mbona broski hapa kuchapa pingu.
Mm.
VIP bro. Sasa cell tuliwekwa VIP.
Yeah.
Tasema hiyo.
Yeah.
But kwa hapo hivyo sasa ndio wanatoanisha one by one. Kila kitu, hakuna place hawafungui.
Mm.
Bag wanafungua, wanaangalia, ma flash disk wanaweka kando. Sasa hapo ndio sasa vile tuko wanne hivi, sasa vitu zinawekwa katikati yetu. Vile tu tumekaa hivi round table. Sasa vitu zinaanza kuwekelewa hapo hivi Kenya wanataka. Sasa the more wanaekelea vitu hapo, ndio the more tunaanza kukaa, yani ni kasi yenyewe ni majambazi. Sisi ni wasee wa cyber crime.
Mm.
Hard disk.
Sisi ni mahackers. Juu ma hard disk.
Hadi mahackers nye mna mine hizo vitu zote.
Juu safe wali force, wali lit, yani naweza sema kaa kuna place mi siwezi taka mtu akue.
Mm.
Siwezi uishia mtu ever. Juu tunacheka saa hii, but wakati tulikuwa hapo kuna vitu walikuwa wanasema, kuna vile walikuwa wanafanya vitu haikuwa ina sit poa.
Mm. Mm. Yeah, ni terrifying, of course. Mm. Uko nasemaje?
Ni vitu mi siwezi kumbuka, but unajua I think itakam na time tu.
Mm.
Juu kaa sahii najipata kila Friday tu niko trauma, niko trauma mode, niko overdrive na naangalia left right kila time.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
But uko hapo hivyo sasa wanachomoa, wamemforce, amefungua safe.
Mm.
I think walikuforce ukiwa peke yako.
Yeah, time niliingia peke yangu huko sasa.
Ukafungua safe.
Mm.
So tuko hapo wamechomoa hard drives 27 kutoka kwa safe. Hiyo ni lifeline work tumefanya for more than a decade.
Mm. Mm.
Wameekelea tu hapo, wanahesabu. Haya, kwa laptop kwa bag yangu wamechomoa modem mbili.
Mm.
Wameekelea hapo.
Ingia Kenya.
Na flag ya Kenya kwanza ile full.
Yeah.
Hadi nikawa walikuwa wanataka kuibeba lakini wakanikunjia vizuri wakanirudishia kwa bag.
Mm.
Alafu vile wanaongea ni kama mtaenda home juu wanasema hii hatuhitaji weka kwa bag, hii hatuhitaji weka kwa bag, hii utaenda nayo. So juu ukianza kuambia vitu kaa hizo una feel ah.
Yeah.
So hapa mnachukua vitu zetu, si mturudishie, si tuende home.
Mm.
Tutakuja kujiripoti juu ideally bado hamjatuambia shida ni gani tumedu.
Mm.
Hii time yote hakuna, haujasaviwa na kitu, hujaambiwa.
Mm.
So hapo ndio sasa tulianza kuona yenyewe hii kitu ni serious. Juu kuna msee aliletwa akakam, Alikuwa anakaa yeye ndio expert wa kufungua devices, yeye ndio anajua kwenye serial number ziko, yeye ndio anajua vile ana check simu zote juu tulifosiwa to unlock simu.
Mm.
Passwords, msee, tulipe tutoe passwords.
Passwords.
Yeah, hiyo ni tricky.
Ilikuwa
So ase
Ni coercion kabisa.
mi kwanza nakumbuka hiyo password, si nilikuwa asa wameambiwa, I think hiyo password ilikuwa kama mwisho or something, so asa wameambiwa nini, so nikaambiwa, "Phone yako iko wapi?"
aso
Nikasema ndio ile phone yangu na iPad. Fungua, alafu ukaenda setting, ile place ya deactivate your password. So sasa si unajua ile ukiweka password, tuseme hapo kwa M-Pesa shop ama whatever, kuna vile unafichanga hivi. So nilijaribu kufanya kitu kaa wacha kucheki password yangu, si umenishow nifungue phone. Nilisikia kitu kama sijui ndakupiga hapa, sijui niliambia tu kitu ingine crazy like ndakupiga or something. Nilisema okay sawa, ndio hii hadi ndio hii password basi. Ni hiyo, ni kitu Denver anasema ni it's the way they talk, the way they put it, the way they try kuku whatever, kuku frame. It's like, for example, wacha ndakushow kaa tukiwa ofe tukibambwa from Karen Village.
Yeah.
Nikauliza unaitwa nani, nikasema Nick. Nick nani? Nick Wambugu. Wapi ocha kwenyu? Nikasema Murang'a. Ah, Murang'a, okay, nice, nice. Huko ni ile place sijui washosho walitoka nini nini.
Wanugu.
Wanogo, exactly, yeah.
Oh.
So
Wanakuwa tu macriminal.
Okay, so unafikiria wewe unafikiria crime ni jambazi?
wanakukotia tu as in lazima ukae hivi, eh. Sijui ikakuwa na wewe adagala, sijui there is something about maybe Vihiga or something.
Vihiga.
Yeah.
Ah, kuna magwangi wanatoka Vihiga actually, eh.
Kuna magwangi, ikakuwa hadi perfect, hadi huyu hadi ni wa hiyo pande ingine ya country.
Yeah.
So ikakuwa oh,
Ule msee wa Mluya mkali alikuwa anaitwa nani? Shi nani?
mgani hiyo?
Shinali, eh, somebody Shinali.
Kulikuwa na msee fulani alivuruga Nairobi jo, I think aliangushiwa ziwa. So alienda alikuwa freed, afu after kuwe freed, makarao alijam sana, walimwangushia ziwa.
Aha.
Alikuwa huyo Mluya alivuruga jo. So maybe I think maybe wewe ndio alikuquotia.
Noma.
Crazy, yeah.
Juu mi nakumbuka wakisema, "Hey, unakumbuka ule jamaa wa kuiba magari mwenye tulipata huko hivyo?"
Alivuruga Nairobi.
So unashangaa. Yani hadi tuliwauliza, yani
Very demeaning.
Serious crime.
hamwezi sema watu kama SK Macharia, hamwezi sema
Very demeaning. Ni very demeaning, very demeaning.
watu wa maana wenye wametoka hizo areas.
Exactly. Very demeaning, very demeaning. Na hadi ukiwatch hadi ma movie and stuff like that, my agents kama wakikam for interrogation, wana actually ile kitu ukicheki kwa mamovie, their biggest currency is how calm they are, how soft they are, ndio weze kuget info.
Yes.
Na you work, I mean, what unaonanga kwa movies, definitely what happens for real. So I don't get, I mean, me ningekuwa in their position, if that's my work, unakuwa msoft ndio get what you want. But ukikam na hiyo mindset already, mi nishakuwekea saa pia another block, nimekuwekea mindset nyingine, so hadi kitu unataka kujua from mimi naweza amua sitakushow pia ama
I think But I think aujuaga violence works like 99 times out of 100.
umsali ni show quote tu fulani leo ya violence.
Aujuaga like sisi, yeah. Sisi wote huwaga na hiyo ni pain threshold. So najuaga hapa tukifika, if there is a truth to be told, tutasema the truth. If there is a lie to save yourself, utasay the lie. Unajua just anything. So vile unachukua evidence, since wewe ni producer kukutolea kuna baby oil hapa wakushikaisha na Didi.
Ai, zi, mazee.
Kwa sasa ni crime za kila mtu. Criminal tunajua producer ni Didi.
Me, I don't roll like that, man. Lakini Didi ni ngori.
Hamkupiga story kwa gari mkikaa mkoani.
Didi.
Ah, sasa si I think kenye ilikuwa tu tulikuwa tunabonga ni like ka oji mali tunaishi Shuge, wasee kuna venye they are blessed. So kuna magari fiti ziupita tu hapo. So si wakaanza tu kuongelea tu mandae. I know mi sahii mi na feel niko na nerves. But saa si tunaona ndae, tuna oh, si wote, hadi mimi nasema, hii ndae ni noma.
Yeah. Yeah.
Alafu mi fala nadhani huyu ni boys yangu. So hii ni Mazda MX-5. Like tunaongea ni kasi ma boys. But yeah, I'd say maybe yangu ilikuwanga smooth, haikuwanga as intense kama the rest.
Yeah.
Yeah.
Okay, alafu at what point does the name BBC come? Because sasa kitu natry kuunderstand ni I think the same night mlishikwa. So that's why si tulikuwa tunafikiria ni usiku. At some point ilikuwa wase wamearestiwa. So I think tulikuwa wapi? Si tulikuwa tunachapa live. Tulikuwa tunachapa live show 'cause ilikuwa Friday. So kuna msee akaniambia ati Gava imearrest wase wa BBC. Hiyo clip bado iko online. Kasema, "Ah, hii ni uongo, kwani asiwezi kwa jinga hivyo, utaarrestaje wasee juu ya a BBC documentary?" Wasa wakaniambia like, "Buda, iko kwa NTV." Ndio nikaenda NTV nikacheki ati nini, the DCI whatever, the BBC Force documentary guys arrested. Because like, damn, because haikuwa inanimakia sense, like utaarrestaje wasee juu ya documentary? But sasa at what point ndio mliambua ni story na BBC? 'Cause hii time yote si ni suspense tu, vitu zinamuviwa.
The morning after release.
Oh.
'Cause
Si tulijua hiyo Friday night ati ni BBC.
Actually ilikuwa tukienda kuandika statement ndio uliona tukiandikishwa pango. Ndio huyo akaona kwa hiyo Obi ameandika false publication, ndio tukaconnect kwa sema inaweza kuwa ni BBC do.
Actually tukiwa hapo pango ndio juu mi I think hiyo harakati ya kuandikisha statement juu nilisikia akiandika, so nilikuwa actually naweza taka kujua nini.
No.
Of course the fact that hasa wamekaa wamechukua hard drives and mem cards, of course we si fala, unajua exactly ina revolve around nini exactly, nini wanadai kutafuta exactly.
Yes. Yeah, the work that you do.
But sasa hapo kwa OB sasa ndio waliandika nini nini, alafu false publication. So definitely ina connect in a way, ina connect ati inaweza kuwa ni BBC doc, 'cause hiyo si ni Friday, BBC doc ilireleasiwa I think Monday usiku ama Tuesday morning.
Monday usiku, I think.
So hiyo wiki yote ilikuwa ni something ina whatever. Then I mean unaanza kuangalia, mi ni filmmaker, mi ni doc filmmaker, Dash ni doc filmmaker, Denver ni doc filmmaker. So I mean unaanza tu kucheki tu from afar ni nini ase wanatry kudo. Naget ni wanatry to connect some webs here and there.
Yeah.
You see, the thing is, na hiyo ndi kitu kwanza hii time yote tumekuwa tuki go through, niki go through pia ase wengine wote, ni the question ya ni nyi mlido hiyo doc, unajua.
Yes.
But hiyo hadi haifai kuwa question, haifai kuwa question juu hadi sifai kukushow yes or no.
Yeah.
Ina depend whether nilido ama sikudo, kama niko na ndio or not. The question hadi inafaa ikue, msee akido doc anafaa abambwe.
Yeah.
Hiyo hadi the question about nyinyi mlido doc or not, it doesn't whatever. Ni kudo doc hapa hivi ni criminal, unafaa ubambwe kudo doc? You know the big question.
In a country that says kuna press freedom.
Yeah,
Exactly.
Yeah.
exactly.
That's why unacheki vile nilikuwa nasema iza na kuinterrupt, but that's why nasema haikunimakia sense vile ilitokea. Nilikuwa like, hii ni Kenya, si TZ ama UG, una understand? Like kuna vitu ziki happen hapo huko unashika stage ya documentary, because the first time hata nilichekia documentary, the last thing on my mind ilikuwa mtu anaweza kuwa arrested juu yake. Yeah.
Nakumbuke hii ni doc yenye hadi wase wa BBC walikuwa wamepea gava a right of reply.
Yeah.
Walikuwa wameambiwa you have a chance now to reply. Hii ndio story tunaenda ku air, what do you say? Na hata kwa hiyo doc yenyewe BBC wameandika they found no response from several arms of government zenye wali reach out to. So ndio wakuja wako accused later on of false publication, it defeats the purpose kwa sababu hiyo argument is neither here nor there. Juu unaangalia kwa zile za but you see mlipewa chance for right of reply. You could have set the record straight hapo then if you are keen on setting the record straight. But wanangoja after the fact ndio sasa waanze kusneak in wakijaribu kuangalia who's part of these projects, so wanajaribu kugag. So aim si hata kunini kuaddress the real issue, which is the information that BBC has put out. Aim ni kuingiza njeve wale wengine wenye wanaweza kuwa na something in the works.
Yeah, could still fear, yes. Yes.
Yeah, that's the aim.
Yeah.
Okay, so nini?
Na kesho yake ilikuwa World Press Freedom
Press Freedom Day.
Yeah, World Press.
Day. May 3rd, manze.
Yeah, ilikuwa like the irony.
Imagine. Man.
But sasa ile kitu natry ku understand ni kuna lawyer sasa alikuja hiyo night, cause hii news mnafikiri ililikaje?
Yeah.
Cause I think NTV ndio alibreak. Ililikaje to NTV ndio ajue?
I think without diverging too much information into the public, we have to thank someone mwenye alituallow tuweze kumake calls.
Yes.
Ndio unaambiangwa, sijui hizo statements zinakuangaje, lakini kwenye kuna vitu tu mbaya mingi akukosangi malaika mmoja.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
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 And as someone anajijua kwenye yako abarikiwe sana. Cause kaa si yeye, juu hawa wawili ndio walitushow baadaye, like wao ndio at least waliweza kureach out. Wakaweza kumake hizo calls ndio ikajulikana. Cause initially I think tukiwa kwa studio uliweza kupost social media, but ndio ujue vitu za dunia ni funny. Hiyo ndio siku hatukuwa tumeweza kulipa internet kwa studio.
Yeah.
Man.
Ameconnect simu yake kwa wifi, anashangaa mbona post haziendi.
Yeah. Manze, shit.
So hata wakati post zake zilienda, Wasi hawaamini. Uliandika nini?
Mi kitu nilido ni hiyo time ukicheki hiyo CCTV footage, hiyo time unacheki saa Denver kwa doa, nifungue nisifungue, nifungue nisifungue.
Yeah.
So hiyo ndio hiyo time nakushow personality zetu tu zilikam into whatever, nikakuwa calm, nikasema okay, kako hapa kuna DCI, wacha first thing, wacha tu ni post.
Yeah.
So nikatype, "Guys, DCIs are here, they found us." Kwanza the more naangalianga hiyo vile niliput ni funny cause unajua ukisema kitu kama "they found us" inamaanisha nikaa Osama,
Hiyo ni mbaya.
Yo, unajificha mazee.
tulikuwa Afghanistan huko Osama, tuko somewhere down, they found us manze, tumepatikana. Hii ni funny sana nikichekia whatever.
Yeah.
So mi nika na post na chiki tu ina whatever. So hiyo day wifi iko ina work for some weird reason. Niko na hapa kitu tu ikanishow, awe toa hii wifi, wacha ni post na data. Niko na tu ime post na ikaenda. Ndio alafu ndio wakaingia. Kuingia, the first thing walido ni wekeni phones hapo hivyo.
Wekeni simu zenyu pale hivyo.
So by hiyo nilikuwa nishajua whether itajulikana at least ni DCIs wamekam place tutaenda, maybe sijui hawajui, but DCI wamekam. So the next thing ni time ya ID, man. Pia boys wangu, man, ali come through, man. Mi sikuwa na physical ID hapo, so wanatutisha ID, toa yako, toa yako, ni nini, wanapiga picture.
Yeah.
So yangu ilikuwa kwa mail, kwa phone. So nikasema yangu iko kwa phone. So ndio ikakuwa okay, mpatie phone au whatever, aonyeshe ID. Mi kuingia tu phone nilikuwa na only one second ya kusema tu another message so at least someone direct. So niliingia tu WhatsApp, nikashow muri wangu, man, tuko hapa KV, tumebambo mimi, Dash na Denver, na ni hivyo, na nikarudisha phone hapo immediately. Akam, iko wapi ID? Nikamshow na phone ikaenda hapo.
Oh, okay. Okay.
So when you think back, I mean, sikuwa nimeplan kudo hizi vitu, but vile tu nilikuwa nazifanya, when you think back, everything was zilikuwa zimealign, zilikuwa aligned to us. Unajua ni vitu tu uko like, ni bahati nilitype hii stuff, ni bahati nilitype kwa IG, ni bahati nilitumia huyu msee WhatsApp message, unajua ni bahati huyo alai wetu Muri Anzenza mpoa sana manze alitukamia through, unajua.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane manze.
Sasa wakati tuligawanyishwa, juu after wamemaliza interrogation, wameandikisha inventory ya kila kitu, ya kila every individual, wakatupeleka chini kuandikisha statements. Statements ni vitu za umbwakni. Ni we tupatie life story yako, ulitoka shule wapi, ulimalizaji, wewe leo
Bio.
Mi niliambiwa ni describe my day venye nilikuwa hadi sasa nikashikwa.
tuliba
I'm like sasa nikaa composition sasa.
vile ulibambwa ni kompo.
Yeah, insha.
Insha.
Yeah, ndio hiyo sasa.
Yeah.
Pia wewe I think nilikuwa nasikia huko ni life history yako, vile unafanyanga, vile una getting clients. Mi nikaambiwa ni recount siku yangu. Alafu sasa tukakalishwa hapo. So by the time tunaambiwa kujeni tokeni, ni around saa 4:30 hivi.
Yeah, usiku.
So mimi na Benz tukapigwa pingu pamoja, tukatangulia. So hatujui rada ni gani. Tunaingizwa kwa brand new KDP Subaru. Inachezwa XFM. Hadi sikuwa najua
Maze
Yeah.
XFM imerudi online. Unajulia kwa Subaru mbichi.
Mark, ulijua hiyo siku mazee. Ulijua hiyo siku.
Tukapelekwa Muthaiga. So hapo ndio hawa sasa waliweza at least
Juzi tulikuwa
Communicate.
somewhere in between hapo sasa, between hapo kuingia Pango hivyo ndio at least waliweza kupata phone.
naenda Pango.
Juu sisi
Because I think basi ule mse alileak to NTV basi pia ni mse tu alileak independently hata bila nyinyi, because ili break mapema sana. I think ili break up around 10, 10:30. That's when ili break breaking news, BBC whatever arrested, unacheki. So time yote tunashindwa like ase ni mafala aje, like mtakuwaje mafala design mna arrest wase, gava tayari iko unpopular, alafu mnakaa tu chini mnaamua tu let's make it more unpopular. Acheki, 'cause hiyo story nakumbuka kuna mse alini criticize nikisema that people are going to forget about it. Usha notice Kenya tunakuwaga na like span fulani ya like tuko leo tuko then kesho tuko then the next day story ina fade out. I don't think it's the whole world inakuwaga hivyo. So yeah. So night mlispend wapi?
Mi na Dash Pango.
Yeah. So Pango iko aje? Mko hapo na mafala wametoka kuiba nini?
Pango jo.
Pango ilikuwa movie.
Hiyo ni movie and a half.
Yeah.
Pango jo. Pango actually kwa hii unajua sahi hadi tukichapia mamuri wetu ina sound funny, ina sound movie. Ilikuwa movie pia hiyo time, but unaogopa, but uko like Tuende nayo, wacha mimi niko hapa na flow. So kuingia pango, tumeingia na Dash, tumeingizwa cell fulani imejaa.
Mm. Mm. Kushina uvundo fulani serious.
Of course, of course. Hii kitu psychologically hadi ukiwa kwa njia tukienda pango, kibambo psychologically hadi una nostrils zako ziu acclimatize early.
Mm. Mm. Oh, okay.
Vitu kaa hizi unajua utaenda utapata uvundo and stuff.
Mm. Mm.
Unakuanga tu hadi mental unajua, okay, naenda place crazy.
Mm. Mm.
Kuingia hivi, tukakaa down. Ni aje Mamorio nini nini? Mamorio wamechiki, kuna Mamorio mpya wamekaa. Mose tu wana chat, wanaongea ongea.
Yeah.
Then immediately jamaa fulani akakam na bodyguards wawili.
Mm.
Tibagwa huko sasa. Si karau sasa, sasa ni sasa ni si umeingia sasa into a new world.
Mm. Yeah. Inmates. Mm.
Cell yenye iko na maguys.
Literally ni kama prison break.
Ni Prison Break. Kama unakumbuka Prison Break kwanza season 2 na season 3, ile zone walikuwa ile ya Panama Mexico inakaa kitu kaa hiyo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Umse kuingia hivi na mabodyguards wake,
Mm.
wasa wakanyamaza.
Mm.
Kakam kwa Dash. Dash akamwambia, ni aje? Ni aje bro, poa. Sijui simama. Mse akasimama, akaanza kusachiwa.
Mm. Mm.
Hakuna kitu, sijui alikuwa anasearch nini, hakuna kitu waliget kwa mse.
'Cause kila kitu ishachukuliwa na makarao.
Exactly. So mimi niko like, nini za kuina searchiwa?
Yeah. Mm.
Ama labda ni wana search, wanatry kuona kama una kitu akuwekee poa ndio utatoka utaitisha, unajua,
Eh, eh.
Kuwekea poa.
juu saa unaanza kurealize ni msako na power,
Wewe ni optimistic, kuwekea
Yeah, yeah.
ni head boy, literally ni head boy.
poa.
Mm.
So mi akanishow we simama, juu mi bado nimekaa down. So mi ikakuwa nikaa na kwara kusimama.
Yeah.
Akanishow kitu kama alishow nini? Alishow nitakusaksua.
Takusaksua.
Mm.
Alafu unajua inaweza mean so many things hiyo setup.
Yeah, yeah. I can search, I can, yeah.
Manze. Mi nikasimama. So akaanza kunisearch.
Mm.
So I think nilikuwa nimesahau, nilikuwa na watch yangu fulani.
Yeah.
So akachukua tu watch hivi, akapatia huyo bodyguard wake, akaeka, alafu akaangalia chini nini nini, akashua saa kaini down.
Mm. Mm. Mm.
Hadi kutoka hapo hadi pia wewe mwenyewe hadi ubeef uko like, sawa, mimi nimeingia new territory, hauwezi beef, hauwezi beef.
Mm. Yeah, I'm not a criminal.
Na ikakuwa na sasa ndio tuka blend in, na sasa ikakuwa na nyinyi mmebambiwa nini?
Mm.
Sasa mnaanza sasa kubonga na maguys.
Ku exchange notes.
Mm.
Kwa exchange notes, si tume nyinyi wa nani? Nyinyi wase wa DCI. Juu hiyo place tumepelekwa ni place ya wase wa drunk and disorderly, picketing, wase wa mtaa.
Mm.
So lakini si ni wase wa DCI.
Mm.
So na nyinyi mmebambiwa nini? Si ni tumetoka DCI. So ikakuwa wase wako like, kwani nyinyi mmedu nini msee? Kwani me try ku whatever.
Yeah, yeah.
Ikakuwa si hadi hatujui. Unajua hapo pia unacheza tu vile unacheza, unajua unacheza tu safe.
Mm.
Si hatujui, si tulikamiwa tukadandiwa na tuko hapa hivi.
Mm. Mm.
So but man, pango msee. Mimi na msee pango ilikuwa movie.
Mm.
Unakumbuka pango ni movie. Pango juu kuna cells ka tatu, cells kama nne.
Mm.
Kama nne hivi.
Mm.
Hebu explain hiyo cell unaweza kumbuka poa.
Ya kwanza ni madem. Ya kwanza ilikuwa madem, ya pili ni general population. Sasa wase wa loitering, drunk and disorderly, hata wako na jina for it, acronym sijui ni DOD ama ni nini.
Mm. Yeah, yeah.
Drunk and disorderly.
Mm.
And then ya tatu ni seli ya wa VIP. VIP sasa ni watu wa serious crimes.
Ni VIP.
Mm.
Yaani wa boys wa DCI. Ukiwa hapo ndani DCI nimekuleta.
Oh. So nyinyi wase wa DAD.
Sasa sisi ni wa VIP.
Mm, hiyo VIP yani. Yeah, yeah.
VIP, DOD au ni drunk and disorderly, hiyo ni general population.
Yeah, drunk, yeah.
Then seli ya nne sasa ni inaitwaje, ni kama embassy.
Mm.
Huko ndio kwenye kuna inaitwaje foreigners.
Na immigrants.
Mm.
Actually ni embassy, ilikuwa inaitwa embassy.
Hiyo ni embassy huko.
Yeah, yeah.
Alafu unajua sasa pango yenyewe kuna ka corridor hapo hivi mnatembea, alafu washroom ziko huko mwisho huko sasa.
Mm.
So inaanza na madem, general pop hivyo ikifuatana mpaka mwisho huko hivi.
Mm.
So sisi mara ya kwanza tuliingiza general population tukakaa huko ndani. Then I think somewhere in the night wakaleta lori mzima ya wasee.
Mm. Mm.
Actually tuliingia na hao. Venye tulikuwa booked in, lori mzima ikaingia baadaye after sisi sasa.
Mm.
Sio lori mzima venye walimaliza kuprocess hao wasee wote, waliingizwa wote kwa cell.
Yeah.
So tuko mtu 26 na cell yenye inafika mpaka mahali kwenye umekaa hapo kwa ile kiti narudi hivi nyuma.
Mm.
Mtu 26 tuko hapo ndani.
So hakuna moving space.
Hakuna movie space. Mimi nilikuwa kwa mlango hapa hivi. The only time like mngefungua mlango ni lazima nisimame ndio utoke.
Mm.
Imefika 4 tunafanywa roll call. Kuna kwa ile roll call ile ya kujua nani yako kwa cell bado, juu kuna wasee walitoka bado hata at some point.
Mm.
So venye tumefanya roll call sasa, wakatu rearrange tena sasa.
Mm.
Wakatutoa sasa kwa general population, Wakatuingiza sasa kwa inaitwaje? VIP sasa.
VIP.
Yeah.
Watu wa serious crimes, maboys wa DCI. So hiyo VIP ukiingia unajua umeingizwa wa kwanza before kila mtu aingie. So unaingia tu unakaa kwenye unajisikia.
Yeah, 'cause kuna space.
Kuna space. Alafu sasa si wase ni walls nne, literally ni room empty, hakuna shit. Sasa mnaingia, mnaanza kuingia one by one, one by one, sasa wanaanza kuingia, alafu anakuja unakuambia uko kwa bedroom yangu, unashangaa. Bedroom yako?
Yeah.
Eh, hizi ni walls tu. Hiyo ni kona yangu bro, toka.
Yeah.
So venye kila mtu aliingia sasa tukaanza tukareshuffliwa sisi wote, tukajipata tumebaki katikati. So tukaanza kushangaa, ah, form ni gani hapa hivi ndani sasa hapa hivi. But sasa huyo head boy pia alikuwa kwa hiyo cell pia tena naye. Sasa ikifikanga hiyo time sasa anakuanga anaanza kurun errands kama ku make sure hiyo cells zimekliniwa, breko imekaa na vitu kama hizo sasa. So venye ameanza kurun hizo errands nikamwambia unaweza tumia bedroom ya huyo msee. Iko free.
So hiyo ni kakona, uende usimame.
Nikakona like sasa unajua sasa hapo at least kuna space unaweza lala. So siku mzima umeshinda kaa ume crouch, hakuna space ya kustretch.
Unaona ni VIP.
But hapo sasa unaweza stretch out ukalala sasa juu hamko watu wengi.
'Cause mlikuwa ngapi?
Ah, mko wengi hapo. Hamjajaza hiyo cell.
Kama 8.
Oh, yeah.
Ka 8 hamjajaza hiyo cell. So sisi wawili na hao walikuwa watatu, wewe ni 5 na wengine watatu hapo ndani, around 8 hapo hivi.
Okay.
Yeah.
Na sasa ilikuwa mixture ya Wakenya tu ama?
So kulikuwa na nationalities zingine hapo, Somali walikuwa hapo hivyo pia. So tulikuwa mix ya nini.
Wa Ethiopia wamejaa wengi.
Yeah. Au pia ni serious crime. So hao ni sana serious crime.
Hao walikuwa sasa walikuwa embassy.
Walikuwa embassy.
Walikuwa embassy yao. Okay. Na sasa nyinyi mkapelekwa Muthaiga.
Si tukaingizwa Muthaiga. Tukaingizwa Muthaiga kawaida, standard operating procedure, toa kiatu moja, kaa iko na laces toa.
Yeah.
Mimi mazee miwani zangu zikatoka, kasema sijui huwezi ingia na hizi.
Yeah.
So kutoka hapo sioni juu mi niko short sighted ile mbaya.
Yeah.
So tumeingia ndani mazee, unaingia kwanza unawelcomiwa na uvundo proper. Alafu choo yao iko kwa pedestal. So kitu ya kwanza nakumbuka nikiuliza Benz, ni Benz, choo iko wapi?
Nimuonyeshe mali choo iko.
So unaimagine umeingia cell, kitu ina okay, at least ni safi juu maji ina flow, ni vile lazima maji imwagwe, ni Asian toilet.
Inanuka mavi.
So lazima maji imwagwe mob ndio hiyo harufu ilost. But the first thing unaimagine umeingia cell, wasee wanakucheki alafu wanasikia choo iko wapi? Alafu huyu mtu anafanya hivi, ana squint, alafu ana hop. Juu sasa haujui nini iko hapo. Una get? So I think hiyo tu, hiyo ya vile niliingia, like ilifanya wasee waka lay back kidogo. But Benzo sijui kutoka hapo kuliendaje, unakumbukaje?
Hata mi naweza sema memory yangu iko hazy, but kenye nilikuwa naona ilikuwanga kitu sijaozoea. Unacheki saa cells tunakuanga tu ni floor, alafu it's like a small room nini. Hiyo place tulikuwa naona wasee wako na mattress. I think ilikuwanga the first cell.
Eh.
Cell ya kwanza ya ma OG.
So huyo msee sasa tunaambia alikuwanga hapo for like 6 months na ni foreigner. So amekaa, yeah, amekaa huko for so long, like nikaa saa ni mtaa sasa.
Napatiwa mattress.
So anaishi hapo. Now the next cell sasa floor imejazwa tu makarton. Sasa hapo ndo like everyone else mali walikuwa. Wase, I think the petty crimes, drunk and disorderly, vitu kaa hizo. Then the last cell ilikuwanga almost empty because unajua saa hiyo iko karibu na choo. So hakuna msee alikuwa anataka kukaa hapo juu ya harufu. So it's basically the first and the second cell. So sa si kuna mjamaa alikama akatushow like venye kuko nini nini, venye hawa wasee amekuwa hapo for 6 months nini nini. Then tukameet msee mwingine weird as fuck. Sijui, I think he was 16 or something, amearestiwa, anasema ati ameshikwa juu ya defilement. Alafu msee ni fala, anaendelea kuongelelea hiyo story out loud kujustify kenye amefanya.
Nini na mtoi? Yeah.
It's crazy mazee. Hata mi nasikia hiyo story mi tu nastuka cause what the fuck. And basically ilifika mahali tu tukachapa story, mi nikazima. I think Mark ndo aliendelea kubonga na wasee. I don't know kama alidoze or anything, but
So mko kwa hii seli ya choo ama saa bado mko at least hamko kwa hiyo ya choo?
Sa unachiki Muthaiga vile iko, kuna mlango ya kwanza ya chuma. Ukiingia sele ya madem iko kando na ni kubwa, ni moja tu. Alafu sasa kuna sele ya mandume. Sele ya mandume ukiingia imepatitioniwa mara tatu. Alafu unaweza tell hiyo sele ya Muthaiga Ni ya time ya ukoloni.
Yeah.
Juu imeundwa kiu slope hivi.
Yeah.
So ukuta ya nyuma ni very tall wall, alafu dirisha iko huko juu, alafu cells na milango, alafu unaweza tell hizo walls ni thick. Alafu sasa kuna walkway, alafu walkway mwisho ni choo, choo iko kwa pedestal, alafu sasa ndio kuna tudirisha kutoka kuchungulia. So sel ya kwanza ukiingia ya mandume, hiyo ndio sasa ya ma OG wenye wamekuwa huko 6 months, 2 months, 1 month. Au ndio unasikia wako na makaton chini, wako na kuna mse ako na mattress, ako na hadi masaishuka.
Yeah.
Sasa wako na hadi masaishuka. Hiyo cell iko na mtu tatu peke yake. Hiyo ni proper, ni ma OG wao wasee wanaishi maisha London. Lakini hizo cells hazina milango. Cell ya pili sasa ndio ya mbogi tu, at least huko kuna curtains, but mko mtu sita saba.
Yeah.
Alafu sasa kuna ya tatu, wewe ukiingia huko na ukai ni kama wewe ni wa maana, wewe ruka huko. Cold hard cement.
Yeah.
So me I think saa hapo unajua mentally sasa bado unajaribu kufigure out. Juu mi kitu ya kwanza nilibonga na huyo au makarao wenye walikuwa na tubook. Juu wakati tuletwa na ma DCI walijaza, wakijaza kwa OB, si tulikuwa tunavurugwa. Kaeni huko kwa ukuta. Juu again yule karao tu alikuwa anakaa kini, yule DCI alikuwa ananitaunt na funguo, alikuwa ananitaunt tulikuja na yeye.
Yeah, nakumbuka tulikaa na yeye.
Alikuwa ananitaunt bado huko. Alafu unaambiwa kaa huko kwa ukuta. Nikiwa hapo nikaambia one of the cops, mazee unaweza nisaidia na phone at least ni bonge na wife ni mshow kwenye niko. Kaniambia wapi namba? Leta namba madam. Akapiga simu. Una imagine unangoja mtu anarate kitu ya maana. Unajua alisema nini? We madam, mzee wako ako Muthaiga, na akakata simu. So unashangaa, we hebu ni show, we uko home.
Usikie mzee iko Muthaiga. Kaa ni karao piga.
Haujui hata ni nini na happen. Mi kawaida sizimangi phone na mi ucall. Mi ndio simu yangu ikue off. Ni kitu ime happen na haitakaa for so long. So una imagine we uko home, hata wewe uko home unaambiwa tu we mtu wako ako Muthaiga, alafu mtu anakata simu, alafu ukijaribu kucall back simu haishikwi. At least mzae wako alikuwa amepiga lap. Juu mzae wake aliweza kufuata ma DCI kutoka Kahawa.
Mazee.
Unajua sasa hiyo ni saa 5 usiku.
Yeah.
Tumebambwa 6, kutoka 6 tumekuwa DCI. So all those hours, about 4-5 hours tumekuwa DCI tu. Mzae wake vile tuliingizwa nini DCI headquarters huko pia nakumbuka au makarao wakikama wakimtaunt pia wakimshow, we, ambia budako atoke hapo kwa gate bwana. Ama walisema nini?
Yeah, nakumbuka aliambia juu alikuwa amevurugana na yeye tena sana mtu wa DCI.
Ama tu.
Saa I think alikama akasema huu mzee wako tutamwonyesha sijui just something threatening kushow like tutapiga mzee wako, something to that effect.
Yeah.
Yeah.
So at least mzae wake alikuwa ameweza kuzunguka, I think ameanza kuzunguka police stations. I think first point alifikiria ni Muthaiga juu alikuja akacause. Juu vile alikuja kaulizwa, wewe jina yako ni nani?
Ah, yeah.
Akasema Chris Wamae. Akasema, we mzee wako amekuwa hapa ametusumbua akili sana. Hebu kwanza leta namba yake tumpigie simu. Ama aliitisha ama hata tu alimcall.
No, ni mimi nilimshow anaweza mcall. Then akaitikia. Then nikaebu kuongea naye nikamshow mali yuko niko.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So unaona at least yeye aliaccordiwa some proper respect nini nini. But mi hiyo time yote like nilikuwa na feel tu hey, vile tu wasee wana kuhandle ile unyama. Unajua ile at least unasikia hey, yenyewe kuna utu.
Yes.
Unasikia poa. So ndani ya cell already nisha kufa moyo kabisa, niko say ni wamenibo wote.
Yeah.
So kwa cell hadi usingizi hakuna.
Yeah, hiyo na guess 'cause utalalaje jo. Hata nimeshtuka 'cause wewe Benzo unasema ulilala.
So
Ni ile una dose for like maybe 10 minutes, 20 minutes, unaamka inarudi mazee.
Afu nashtuka. Reality narudi.
naamshwa na harufu ya choo, msee akitoka kunyora na amesahau kumwaga maji ndoo 4. Juu lazima umwage ndoo 4 ndio at least harufu isikuje.
Ndio hiyo harufu iache kunuka mazee.
So hapo ndio I think kitu kaa saa 5:30 hivi kasikia Mark, Chris, Tokeni hapa.
Mm.
Tokeze hapo nje.
Mm.
Katikia familiar face.
Yeah.
Jamaa mandevu. Soft spoken, kasema hallelujah.
Huyo ni nani sasa?
Huyo ni Ian.
Yeah. Oh, lawyer.
Sasa nini, our lawyer sasa.
Yes.
Sasa I think hapo vile niliona Ian
Mm.
ndio roho yangu ilitulia, nilijua hey, at least watu wanajua sasa kwenye tuko, at least sasa hata naweza familia yangu inaweza jua kule mi niko.
Mm. Mm.
I think kutoka hapo ndio saa roho yangu at least iliweza.
Ian hakukuja Muthaiga hiyo siku usiku.
Si ndio hiyo saa 5 hivi, saa 5 hivi za usiku ndio alikam.
Mm. Mm.
Saa 5 saa 6.
Ni watu wa Pango.
Juu pia alikampango.
Alianza na sisi, alikam huko.
Eh. Oh.
Actually alianza na nini? Alianza na sisi.
Mm. Mm.
Ndio vile sisi tulitokea na Dash.
Mm.
Vile tulitokea na Dash ndio ikakuwa ni aje fiti fiti, nini nini, okay nice, tumewacheki, hebu ni explainie kuliendaje.
Mm.
So actually hadi sasa ndio na realize ase tukitoka DCI hawakuwa wanajua naenda Muthaiga.
Mm.
But unajua walitoka mbele yetu na maybe like 10 minutes or 15 minutes kitu kama hiyo, si ndio? Hapo DCI.
Mm.
But hapo DCI unajua kitu ilikuwa ina happen ni ama guys walikuwa wanaenda wakidrop nao makarau msana stay hii route, so nitakudrop.
Mm. Mm.
So walikuwa wanabonga sapiri.
Yeah.
So mi nilikuwa naelewa, nilikuwa nasikia.
Mm. Mm.
So nilisikia akisema kitu kama nini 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 tukidrop hawa Muthaiga alafu wengine Pango.
Mm.
So actually hadi nimeshtuka sahi, okay, maybe I think walikuwa shatolewa wakaenda saa labda kwa car park.
Mm. Mm.
Wale makarau sasa wakabaki wenye walikuwa wanaenda nao, ndio I think wakasema kitu kama juu mimi nilikuwa najua wanaenda Muthaiga.
Mm.
Juu na mimi nikasikia akisema Pango.
Mm.
So at least kulikuwa na hiyo. So hadi vile saa Ian alikam, vile alitucheki saa mimi na Dash, so kumuexplainia mi nilikuwa confident kumshow. Si tu, of course si tuko Pango, but hao wengine mi nilisikia nikawa walipelekwa Muthaiga. So nilikuwa confident kumshow hivyo.
Mm.
Yeah, ndio akanishow okay nice.
Mm.
Anyway, vile tuliona tu Ian tulijua wazi. Hadi tulirudi ndio ikakuwa hadi ikakuwa vibes huko kwa cell, ikakuwa hadi ni mastori.
Mm.
Hadi wewe umedu nini nini?
Mm.
Ikakuwa hadi ikabamba. So
Oh, so Ian anakuaga tu ni lawyer wenyu ama hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kupata naye? Kulikuwaje?
The thing is, so for us, tumekuwa tukiinteract na hii time ya protests, tulianza kusupport one of our friends ku tell stories na kudocument what was going on during protests every single day of the protest.
Yes. Mm. Yes.
So in hizo encounters, unajua unaanza kuona familiar faces, unaona vile LSK wana come through, unaona Ian ako hapo, unaona hiyo team yote tu ya kina Gloria, kina James Wanjeri, unaona tu hao lawyers vile wana come through.
Mm. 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 Mm.
Kina Faith Odhiambo
Yes. Mm.
So unaona ukiona a familiar face mwenye alikuwa na defend protesters wakishikwa June 2020, time ya June 2024, lawyers wenye walikuwa hawalali, kazi yao ilikuwa juka.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ian nakumbuka akisema yeye hiyo time ya maandamano, na ilikuwa baptism yake by fire, alirushwa Central Police Station, akaambiwa hiyo ndio post yake ya kuchekwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakiingizwa Central, yeye ndio anasort vile wase watachujwa. Ilikuwa Central na Kamukunji.
Mm. Mm.
So unaona juu tayari ushaona huyu msee akidefend protesters, uko like at least unajua tuko in good hands.
Yes.
Juu tayari huyu mtu ni over reputation yake tayari inamprecede.
Mm. Okay. Damn, lakini hiyo ni nini? So alafu mkakuwa freed the next day morning hours, huh? Ama kuliendaje? Kaskuro.
Mazee hata tulikuwa tunajua nikaa tunafreewa, sisi tulikuwa ready kulala weekend mzima.
morning.
Hadi Monday.
Mm.
Yeah, by the way, kwa ngoja 48
Yeah.
Actually, mi hadi ilikuwa unajua plan ilikuwa
hours hadi Monday.
Mm.
now when you look back, whatever hii kitu inaitwa operation. Vile walikam studio ikakuwa wekeni simu hapo as the first thing.
Mm.
Plan ilikuwa first of all kusikuwe na any communication ya from sisi kwenda outside.
Mm. Mm.
So hizo ma IG stories nilikuwa na do man, ndio I don't know, ni bahati and all of that.
Yes, yeah.
So plan ilikuwa, that's the reason ilikuwa Friday 4:20 p.m. Ilikuwa tu the correct time.
Mm.
So ndio hadi tunatoka DCI 10 p.m., 10:30 p.m., just the correct time.
Mm.
Hakuna mtu anajua us wanapelekwa wapi. So idea ilikuwa Definitely tukae mpaka Monday. Unajua, alafu Monday morning maybe tupelekwe kotiko now, alafu unajua hatuja seek any legal whatever, hatuna lawyers wetu and stuff, so already tuko 1-0 or hata tuko 2-3 nil by Monday morning.
Fikishwe kotini. Yes.
So man, so hivyo ndio ilikuwa plan na hivyo ndio ilikuwa ihappen. So on Saturday morning, Ian amekam kaa midnight huko hivyo, so tushajua okay, mambo iko nje, but haja promise about kesho.
Yeah.
Hii ni si mimi na Dash tunajua hapa ni mpaka Monday. So kotini tujue kutoka hapo ni kwenda na flow sasa.
Monday mfikishwe kotini.
Sasa ni kwenda na flow. So saa 2 morning, tukasikia nyi watu wa tulitwaje? Watu wa media ama tulitwa nini? Nyi watu wa media kujeni hapa. Tukatokea hapo kwa OB. Sasa tuko like, ni nani? So ikakuwa ni mabeste wetu wawili. Wamekaa hadi wametuletea soda na ilikuwa soda na mkate. Ye, Dan na Easy. Dan na soda na Easy Onyango, ye. So wakatuletea, ni nini? Okay, tulikuwa tunataka kucheki kama mko poa, ni nini alafu sasa kwa hiyo soda na hiyo Fanta na mkate, kuna bado ya head boy. Ule lazima kitu yote inakuja hapo lazima ipitie through head.
Oh, lazima pewe.
Huyu head boy ni kaa assistant police head boy. As in, ako na powers actually crazy.
Yeah.
Alafu sasa tushakuwa mamorio, mimi hadi sikumbuki story ya watch nini nini. Juu hadi hiyo asubuhi hajanipatia duties za kuosha. Tunatreatiwa vipoa. So vile tuliona Dan ndio nikajua okay, hii story saa kukiona wasee ishalipuka. Then tukasikia saa tumeitwa tena, tukarudi tukaitwa tena. Kuitwa tena ndio saa huyo Okaro ndio akakushow nini? Ndio hapo ndio akauliza kama na nyinyi akina nani?
Niliuliza si ni kina nani? Time akitutoa sasa.
Madise tulikuwa nao jana.
Yeah.
So nyinyi akina nani tunaambia wanatushow, tunawa release. So tuko like aje, how, I mean vitu zimemove aje haraka mbona? So tuna sign two stuff nini nini za to release ndio. Nyinyi akina nani? Sisi tukamwambia si mnajua si nyinyi ndio mlikaa jana kutuwai.
Yes.
So huyo jamaa mmoja hapo akaanza kutushow. Sa si mnaishi wapi? Tunaishi hapa hivi. Nawapatia 2 hours mko mmefika mtaani. Mfikie home. So tuko like kwani form ni gani? So much later tuli understand ni kwa nini. So kutoka tu hivi nje ya pango wa unachiki mbogi ya maguys, media iko hapo, mabeshte, family, whatever, mzae wangu ako hapo, sis nini, kila mtu ako hapo, bro yake ako hapo, whatever. Sikuwa nimeshow mzae hii story. Mi namuona hapo nikajua kama mzae ameona hii story ishalipuka man, sina control over anything.
Yeah.
So kutoka hapo ndio nikajua okay, the world ishajua. Ndio kutoka hapo ndio tukaingia kwa dinga tukaenda saa straight to Muthaiga. So saa Muthaiga saa ndio ilikuwa saa hapo ndio epicenter ya media iko hapo, family, friends, colleagues, wase wa community yetu ya filmmakers, artists, everyone alikuwa hapo hivyo. So at your point ndio nikarealize aya, holy hell, hii kitu ni crazy. So ndio naambiwa na wase, hii kitu ilikuwa breaking news jana 10.
Yeah.
Naambiwa, si hatujui anything, hatujui nini imekuwa ikihappen.
Yes.
Si tulikuwa kwa world ingine huko ndani ya kina whatever. So tuko like aya, unaonyeshwa tu hivi ma text, unaonyeshwa ma groups, wase wako like aya, kama mtolewi, tuna occupy hizi stage sahi sahi. So uko like ala, aya, kumbe hii community yetu ni strong like this. Unajua ma lawyers wako hapo, LSK, shout out to LSK. LSK wako hapo, wako like wanakam tu kutu help si wote.
Yeah.
So ilikuwa saa feeling after at least hiyo ordeal ya from jana 4 p.m. to at least hiyo ni morning kaya 9 a.m., 10 a.m., at least ilikuwa at least okay, unaweza pumua. Of course unajua stuff bado ni crazy, vitu zenyu ziko huko DCI, but saa hii kuna break kwa hii story, kuna break kiasi unaweza pumua.
Yeah.
Yeah.
Na mkifika Pango mnapata, ni mkifika Muthaiga mnapata kwa shatolewa.
Ah, zi bado.
Bado mko ndani.
Bado tuko ndani. Hiyo time I think wewe kwanza ulikuwa umetoka ukamit. Ulikuwa
Oh, my in the morning, like at around I think 6 ama 7, mzae na mother wakakam, walikuwa wameniletea I think some food tu ya kudishi and what not. Wanaanza kama kitu iko fiti, like unajua tu wazazi, they were really worried because unajua venye kunaendelea, ukiona msee tu amechukuliwa na Subaru, you just think the worst.
Yes. Yeah.
So they were terrified. Like sijaiona mzazi wangu so Naweza semaje, like ako shaken, ako shaken.
They're scared.
But at least venye waliniona there was some relief, and wakaniassure they'll do their best to try to get me out.
Na sa walikuwa wanajua ati you've been put as part of the BBC 4. Walikuwa wanajua hiyo time?
OG, cause now that was, hiyo ndio hiyo story ilikuwa imeruniwa the day before, na pia TikTok ilikuwa ime blow up mbaya.
Yeah.
And funny thing is, everywhere else they had picha ya umse, umse na umse. Mi yangu ilikuwanga silhouette. Literally people came to know who I was hiyo saa to Muthaiga tukitoka.
YouTube published false information.
Maze.
Sasa kwanza picha ya huyu msee, unajua kwa hiyo kuna hii picture imekuwa ikicirculate. So tuko si watatu, tuko mimi, Dash, Denver, unacheki picha zetu si na kamera, alafu Denver I think ako na ka headphones or something. So picha yake ni silhouette.
Yeah.
So mabesto wangu wenye wamekaa hapo hivyo, of course at least juu si ni filmmakers, tuko na so many mutual friends and stuff.
Yes.
So kila msee anatuuliza rather na silhouette nani?
Silhouette ni nani?
Alafu unajua the fact that ni silhouette hadi sasa inakaa huu labda huu ndio ule mastermind mzee, huu ndio hadi huu ndio hafai kujulikana, huu ndio sasa hadi ule mzee wetu ule ndio, ilikuwa inakaa crazy man.
Ndiye ringleader.
Yeah, so basically walikam wakacheki niko sawa, alafu wakatuachia care package. I think ilikuwanga yogurt na coffee. Yeah, nikapatia, I gave you the yogurt, ndio.
Alafu kitu ingine yote ilikuwa inakaa mtu ilikuwa zile za unajua I think kuzoea kuona movies na like kujua culture ya Kenya ya cells na nini vile wasee like wanakuanga tu wameachanishwa. Ile tu na food ikikam tulikuwa tunaiweka tu hapo, tunaambia wasee, wasee kuleni.
Yeah.
Like hii food si yetu sisi wawili tu, like kuleni
Lakini
Let's share.
tu nyinyi wote.
honestly speaking, hata sikuwa na appetite. Like there's so much ilikuwa na go through my head. Like kwanza one thing nilikuwa nashinda nikijiuliza, why am I here? Mbona niko hapa? Like unacheki hii mbogi wazito hapa, filmmakers, mi ni producer, mi like I'm the anomaly.
You make soundtracks, eh?
Exactly.
Exactly. So mi niko hii form aje?
Exactly.
But I think Kenya nilisema, I think nata niliwaambia, me I don't regret, because actually tukiwa DCI, when I saw them hapo sasa ndo at least some relief ilianza kukuja, because ni wase najua.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause ingekuwa solo hiyo ni tocha ingine. I try kuimagine.
Ingekuwa noma sana.
Yeah. Alafu sasa nini, baadaye si tukaassume imekuwa released, this story imeisha. Alafu nakuja kuona mna face ni 10 years in prison ama
10 years in prison and
Yeah,
10 million fine.
20 million
ama 10 each
20 mic.
end.
ni 20 M each.
Ni
20 million fine.
20 M.
20 million each.
Hapa ni ATM.
End.
So ase washa blunder, lakini bado wanaendelea na hii story.
Mazee imekaa hapa. Cause wacha sasa nikupe kitu crazy. Immediately vile sasa si tulireleasiwa Muthaiga, malawyers wakasema, wase, twendeni DCI tuweze kupata at least tuwa face warudishie vitu zenyu. Kupull up DCI tumeingia, si at least tuliweza, I think nyi pia mliweza kuingia na gari ndani. So
Zizi.
Sasa kuingia.
sisi na lawyer tuliweza kuingia ndani. But wakatuambia tokeni hapo nje, wacha tu consult. Hiyo time wanasema wana consult, mi naona gari mbili private zimechomoka. Naangalia ndani naona si hao ni wale wase walikuwa na tu interrogate. Wamechomoka, moja east side, ingine east side. Alafu kidogo kidogo unasikia wamesimamisha traffic ya both sides Kiambu Road. East side na east side. Makarao wako na bunduki. Nyinyi tokeni hapa, tokeni hapa. So kufurushwa proper.
Nyinyi sasa.
So tulikuwa na malawyers. Wakatufurusha tutoke. So unaona umetoka cell. Sasa hii ndio unaambiwa. Alafu unatoka immediately. Kaa sisi tumetoka, tunatoka immediately. Kwanza tukitoka tunaambiwa na hao makarao au ma DCI wakitusainisha hiyo nini ya summon ya kwenda the Monday, tuende tu DCI headquarters. So unasainisha hiyo document, unaambiwa na haki ya nani? Unisikize na mnisikize vizuri. Msikuwe kama ile rasta. Sasa wanaongelea Dash.
Yeah.
Sikuwe kama ule rasta kimbele mbele. Muende kuongelesha media. Na ninawapea 1 hour, wewe unakaa wapi? Na wewe unakaa wapi? Sawa, acha niwapee 2 hours. Nisiwaone hapa. So una imagine umetokezea hivi, unapatana na wase unajua.
Yeah.
So tayari ile tension yote ulikuwa nayo zimetulia.
Alafu immediately mumeenda DCI. So uko like, ah, hizi vitu zinarudi. Umeanza kufikiria, ah, tunarudi back to normal. And then wakatuvuruga, wametuvuruga, tumeishia. So hauna phone, hamjui hata vile sasa mtaanza mtarudi kwa livelihood yako.
Yes.
Au hamjui hata what's next. Juu number one, haujashtakiwa, haujui makosa yako ni nini. Alafu umechomoka ndio unasikia uko implicated when uliproduce BBC documentary.
Yeah.
So uko unajipata uko limbo. Sasa ni kungoja hadi Monday. Monday kufika, tunaenda DCI. Tulienda na malawyers at least hapo, na appreciate sana lawyers wetu.
Yes.
Na pia like vile pia media ilihakikisha hii kitu wameamplify, so tulikuwa center. So between hiyo Sato na Monday, na appreciate sana cause kaa ni kubamba wangetubamba na wangetudisappear.
Yes.
Cause sasa tulikuwa hot topic, like tulikuwa untouchables hiyo time. Na hiyo na appreciate sana everybody, cause kaa si mi sikuwa najua dunia inaweza tusimamia si wanne hivyo vile ilitusimamia.
Yes.
So Monday unafika, mnaenda DCI, mna expect at least, unajua ni first time yako, mi sijaingia DCI ever. So unaingia, una expect, ah, mtaambiwa, ah, ilikuwa tu blunder, shikeni vitu zenyu. Tunafika huko, tunaingia kwa ile ile ofisi yenye tuliinterrogatiwa ya serious
Hiyo serious crimes.
Yes.
crimes, hiyo ya Mutai. Sasa ni lawyers ndo wanaongea on our behalf. Unajua ukiambiwa ni summon, una assume unaenda utaambiwa ni kwa nini umeitwa.
Yes.
Tunaenda, lawyers ndo wanauliza maswali, umse ajibu swali yoyote ni yes, no, maybe, I don't know.
Fifth Amendment, yeah, mwenyewe.
Sijui ni kama ni Malcolm in the Middle.
Yeah.
Eh?
For an intelligence officer hakuwa anajua vitu mingi sana.
Eh?
Yeah.
Kulengalenga kila kitu. Kumbe apparently hiyo time wana buy time. Yule mwenye alikuwa tu ananichezea tu akili tu na funguo ameenda milimani law courts, ana apply for kitu inaitwa miscellaneous application, ndio sasa watu investigate.
Yeah.
Sasa ndio lawyers wanamuuliza, hata wewe unajua hii kitu kama ndio inaendewa saa hii, according to katiba hii application inachukuliangwa even before ushike mtu. Ndio ukishika our clients wetu unawaambia tunawashika kwa suspicion ya ABCD. So hapo wanamuuliza huyo mkubwa wa hiyo special crimes, makosa ya clients wetu ni gani? What are the particulars? Hapo sasa ndio nilianza kuunderstand legal speak. What are the particulars? Particulars basically ni tuna arrest wewe Nick, wewe Christopher, wewe Brian, wewe McDenver for A, B, C, D in connection with 1, 2, 3. Hizo ndizo particulars. Hawana. Hivi hivi. Kumbe ndio wana apply waweze kutu investigate. Na hapo ndo nilisikia a sitting na Congo MP ama na Congo nini, I don't want to mention names.
Yes. Eh.
Esman alikuwa in a similar predicament back then for false publication, akaarestiwa, equipment yake ikachukuliwa.
Chukuliwa.
That's a politician.
Yes.
Equipment yake ikasiziwa. DCI wakaenda kotini, wakapata miscellaneous application ya kumuinvestigate. Ndio sasa hiyo kesi ilienda kotini, ikaruliwa in his favor. Ikapatikana Kenya DC, Kenya gava ilifanya ni blunder.
Yes.
So wanamquote hadi hiyo, unajua hiyo tayari ruling kama hiyo ishai happen. So unajua tayari Kenya mnafanya si poa. Tunaomba tu rudishieni wase wetu equipment. Jamaa asema hiyo equipment
Investigation.
iko under investigation. Haya basi tupatieni inventory ya hizi vitu zao. Sina inventory. Sa si hapa tunajiuliza, hii ni ofisi ya cyber crimes. Sisi vitu zimeandikwa. Hii document kui search and retrieval ni kitu chap chap.
Hivi.
Plus ni kitu wameandika tu last Friday. Haiwezi kuwa imepotea sana.
Haiwezi kuwa imepotea chini ya files. Huwezi kuwa mmeshika wase 1000 huko hivyo. Hamjui kule file yetu iko. So literally Monday tulienda ku lounge kwa headquarters za DCI. After tumemaliza tukaenda mtaa.
Saizi mpaka leo mjaipata equipment yenyu. This how long?
Hey, it's 2 weeks. Unajua Hiyo swali unauliza.
Almost 12.
Sijui kama nyi ulizwa kila time mkipatana na wasee.
Bro, everyone.
Every time.
Hata leo nimeulizwa hadi leo morning manzi.
So ulirudishwa equipment yako? Like, Buda.
Alafu so ile kotini mshafikishwa kotini?
Bado. Mention ni 28th.
Mention ni 28th. So hiyo mention ndio sasa mko charged with false publication.
Ndio tutajua if they are charging us or not actually.
Because they're still investigating.
And then 21st, I think on Wednesday, tuko na summon na house sasa.
Yeah.
Wametusummon tena.
So mnaenda tena huko. Yeah.
So probably watatuambia what the charges are or not pia.
Probably utaenda ku lounge tena.
Ama ni siku ingine ya kuchill tena huko nao.
Yeah. But sasa swali lazima niulize, mlifanya hii nini ya BBC apart from yeye? Yeah? Because of course it's not a crime, but mlifanya. Like, why out of all filmmakers in Kenya did they target you three?
Mi kitu naweza sema ni
Ama you four? He's a Joe. Wewe ulitengeneza soundtrack, but it's still part of the
No, like I understand. Like you don't have to apologize.
I mean,
Naelewa.
Yeah.
BBC yenyewe ukikaa uliwatch hiyo doc, ukienda tu kwa credits, utacheki wamesema hawezi, hawata mention Kenyans because of the security.
Kenyan.
First of all, is a great concern as an artist. Hata kama msanii unajua, because as an artist, as a creative, as an artist, we always say you are as good as your last job.
Yes.
Ama wase watakujudge with your last project and stuff. Na especially ka si filmmakers and of course music producer. One of the things you mangia sana na big time ni your credits. Kwa film yako, your credits, cause your next job, your next gig, your next guy you're gonna work with, ukimtumia link ndio ajue ni wewe, ni ataenda kwa credits.
Yes.
So si umangianga hiyo stuff like big time, na imetu help sana big time. So the fact that hadi hiyo stuff BBC vile wameiput, unfortunately we can't credit the Kenyans who worked on this.
Yes.
So it's first of all, unaweza imagine wasee wali work on that, like how such a project is so powerful, ni kitu unaweza taka kushine, kushare to so many people, inaweza kufungulia so many doors. Man, hawezi jina yako iko hapo ndio ushare kwa msee, man, lazima umpatie some backdrop. Me actually, mi ni msee, but simechikia hadi BBC walisema wataandika. So the fact that hiyo kitu inaweza happen, first of all, it's so bad. Inakushow the situation, of course, of your country or whatever, like even these guys can't even credit you because of your safety.
Yes.
That's how crazy it is, unajua. So when you think about it, whether to BBC walikam harakati ya hizo days nini nini, walisema siasa walidu. Of course inatokea vifani because inatokea wanatupia, wanatusave, hatuwezi sema ni nani, so si hao walidu.
Yeah.
So whether tulidu or not, msa akikuuliza inatokea like, lakini BBC walisema si nyi mlidu. But pia wase wengine naye inatokea, lakini BBC najua walisema hivyo ndio wa shield. So uko like anyway, anyhow, wacha ni flow nayo, wacha iende vile itaenda.
Yeah. Yeah.
But the main thing ni literally tu, man, ni hii inaanza saa kufeel okay, imeanza kufeel kwanza ni closer home.
Yes.
Unajua ina closer home, inaanza kutarget filmmakers. Pretty much ni creatives. It's not a filmmakers thing. It's ni wana target artists na creatives, filmmakers.
Yes, yes.
Next time ikuwe podcasters.
Yeah, najua.
Hadi uko ready, uko na hadi boots ziko kuna jump hapo.
Yeah, siko ready, siko ready because you can never be ready for that, but inakuonyesha how sad it is.
Exactly, yeah.
Like, hizi ni vitu kwa tunafikiria haziwezi happen Kenya, unacheki, and especially after the protests tuliassume so I learn something.
Exactly. Exactly. Kenya of all places.
The fact that they're still doing more blunders, because to me hizi ni blunder. You make yourself more unpopular.
Yeah.
You don't, no one, you don't, unajua utainstill fear kwa four people, but sahiyo you made a million more people hate you.
Yeah.
Nacheki? Yeah. Yeah, so I don't know, like your advisory committee ya say jo, cause nakunga nani mlicheki vile Itumbi alikuwa na tweet, release them, sijui nini, why arrest them? So cheki, so we wanna assume that's the government position, but now when you hear there are still more charges even after that,
Are not being sincere.
Yeah. Na wanaendea maximum charges.
Yes.
Yeah, and the maximum charges.
They're not being sincere.
Yeah.
I mean,
10 million, 10 years in jail and 20 million fine.
So kusikia naweza taka kujua, nilikuwa na deputy government spokesman hapa, and mnafaa kwenda muicheki, because nilimuuliza, nikamuuliza, "Buda, sasa niambie, ile documentary si wote tuliwatch, what was the crime? Like, show me one part ile ni false, ama show me which part kuna crime." Unacheki? So nyinyi kama watu wamechajiwa na hiyo crime, mnajua ni part gani ile ilikuwa ni false ama ni part gani ilikuwa ni crime? Mnajua
Hawaja pinpoint, wameweka tu general links to the entire thing.
The whole thing?
Wameweka the whole thing. So kwa zile za, so what exactly?
Na ukumbuke hiyo document ni ile wamepata approval from the courts, ambayo pia walidanganya the courts, but I think Ian ata advise hapo kama ni ukweli.
Yeah.
Like hawakusema tayari wametubamba, alafu wameandika links za BBC, BBC Swahili, YouTube website, wakasema BBC Africa, wakasema false publication ya the documentary Blood Parliament.
YouTube, BBC Africa,
So unajipata uko limbo ile sahi. I think for the past 2 weeks kila mtu hapa ukianza kuuliza msee life imekuwaje,
Yeah.
uko limbo. Unaona hiyo swali unatuuliza, mlifanya amkufanya, mko na equipment yenyu, hamna equipment yenyu, saa mnafanya kazi aje, mnaishi aje?
Yes. Yeah.
Yani hauna jibu, juu hujui vile utasema,
survive.
Na hii ndio gava ya mahasla. Yeah.
haujui vile utaishi, haujui kesho ni nini. Sasa unaanza kuishi kama CID, unaangalia left right kila time. Like I think sahii wife yangu anafurahianga sana vile siku hizi anajua kwanza idhaa ikifika 6 p.m. hivi lazima niko mtaa.
Yeah. Izeni joko zita najua nimewa put in danger, eh?
Alafu
Although pia mimi ni put in danger. Nishaanza
Apparently,
si unaona Benz aliingia in danger juu tu ati alihang na sisi mara mbili.
kunusa mavi.
si ni radioactive apparently.
Yeah. Kwa sasa I think kile wanaduigi without any court order ni kumonitor phones za watu.
Yeah.
So maybe walicheki juu mna communicate, waka
Yeah.
Of course.
assume like nyinyi ni partners in crime.
Yeah.
Unacheki?
Yeah.
Of course, that's the only way.
Yeah. 'Cause hiyo documentary na need kuiwatch tena, but niko sure ikianza kuna kuwa na tule tu bits tadam.
That's the only way.
So hiyo ndio nafikiria. Walimwekea hiyo noma. So jaga hizo tadam. I think hizo ndio walikuwekea. Alafu nini, hata tukigo back to June 25th, mlikuwa anywhere near parliament? Mlikuwa involved kwa protests? Me of course nilikuwa involved, eh? But as soon as the pa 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 zilianza kulia, especially the time waswali ingia parliament, mi nilienda home. Unacheki? But tulikuwa tao. So tukigo back to your time, nyi mlikuwa tao, mlikuwa involved in na kaina wa incriminate in any way, msibonge, but I think lawyer wenyu aliniambia waambie wafungue roho,
See, I mean, mi siwezi ficha cause first of all, IG yangu, Instagram yangu,
wasiogope. Yeah.
Iko na published works.
iko na publish works, nilikuwa hapo, nilishoot, tulikuwa tuna shoot hizo days, Tuesday, Thursday, Tuesday, Thursday, tulikuwa natokea tao, tuna film.
Yeah.
Si ni storytellers, si do docs, unajua.
Yeah.
So si ilikuwa tu works kama kawa, ilikuwa tu another day in life, si ndio?
Yeah, so nyie mko mna protest, mko tu mna document.
Yeah, exactly.
Mna document tu.
Ilikuwa form of protest pia.
Ni form of protest
It's a form of protest.
Yes.
actually, yeah, but it's only that I have a camera.
Mm.
Because besides me being a filmmaker and having a camera kwa protest, definitely I'm part of us wote nilikuwa nachiki wamekam, buddies wote, Gen Z wote, tuko in the same boat.
Yeah.
Unajua kitu hiyo unatetea against inani affect, unajua. Hapo kuna ma filmmakers wengi, mabest wangu walikama wako na cameras hiyo day, walikuwa wamekam ku protest, unajua.
Yeah.
The stuff they go through is the same thing, the four of us tunapitia. So ukiwa hapo, you are not only just documenting as a filmmaker, you feel it.
Yes.
Unaifeel. Ilikuwa that one time which ni poa ili happen, ilikuwa that one time where this specific generation or this specific people nikaa light bulb, nikaa kitu tu ilituturn, ikakuwa wa tunachiki vitu in black and white size, tunachiki vitu ziko clear, unajua, including even us.
Yes.
I mean, nimekuwa filmmaker for like say 10 years, and the three of us hatuja document other protests.
Yes.
So Na tunge document hizo protest zingine, but there was just this thing about this protest that kind of opened us, even me as Nick, not even as a filmmaker.
Yeah, this time ilikuwa
So si kukuwa hapo kwa ground for those whatever all those days, ilikuwa pia, it's a thing, it's ni si tunafightia pia our own country, our own place, unajua.
Yes. Alafu nini, after kugo through your experience, what ends up happening? Do you fear the government more ama do you feel like this government needs to go yesterday? Like after going through that experience, because see, the main idea behind it ni fear, sindio? I want to make you so afraid that out I speak out tena. But nakumbuka nikianalyze situation yenyu kwa nasema it's going to have the counter effect where now I hate you so much, because hate is a bigger driver than love. Najuaga hivyo.
Yeah.
Dem anaweza kuwa amekunoki kabisa kwambia, "Oh, just come see me today," utakataa. Lakini ukisikia msee unachukia na tutandikwa pahali, utaingia kwa gari ukienda kuwatch. Unachiki, ushai notice like hate waga
Ni kweli.
Yeah.
drive
It's a
Hate is a bigger
fulani.
motivator.
driver.
Yeah, biggest
Yeah, it's a very
But na feel kama hii
motivator.
big.
gava ni every day wanakuwaga like wanatu hate 80%, tukapeleke to 95 ndio tuone inaweza fika wapi. Na feel ni kama they work so hard. Nyi mnafeelaje like after hii story, mko more scared, never touch a documentary, ama mkipata chance ya gava?
Ay, mi kwanza hata nikipata chance ya kuwork on one I will, kwa sababu kile hawa wasee wanadu ni wrong, of course. Na kenye tulifanya in June was so beautiful that wanataka watu confuse na everything else that is happening. This is my theory.
Yes.
Politicians kenye wako good at ni ku create narratives. So wata create pockets of narrative that advance or inaitwaje, favor their agenda.
Yes.
So terrain yao yenye wanapenda sana ni violence. So wanapenda ku create an environment of violence and chaos.
And chaos.
So in the words of former LS, nini, not former, actually Vice President wa LSK, Mwaura Kabata, alisema there's only one entity in Kenya that has monopoly over violence.
Yes.
It's the state.
Yeah.
Ukiangalia ile protest za June, people walikuwa na only three items: a water bottle, a flag na nini, phone. Polisi walikuwa na nini? Polisi walikuwa na batons, walikuwa na balaclavas, walikuwa na water cannons, walikuwa na tear gas launchers, walikuwa na guns, walikuwa na all the violent machinery.
Yes.
So ukiangalia vile politicians who thrive, wana thriving ku create hii narrative ya fear. Like mnajua mkipeleka country hii direction, post election itakam kama 2007. Uongo. Post election haiwezi come 2007. Kama iko watu wataleta hiyo 2007 post election ni politicians. Hao ndio wata instigate hiyo vita sasa.
Yes.
Unaona? So wanataka mbuy hiyo narrative. But kenye mlifanya na June ni mlichange narrative, mliflip. Irungu Houghton hata alikuwa anaita a holy war.
Yes.
Kwenye watu wamekam na constitution au wengine wamekam na equipment, artillery, wamekam vita.
Yeah.
So unacheki kenye the force they gave for the actions that were there si proportional. So to create an environment that these people did wrong, ndio president anatokea anasema vitu kama treasonous, criminals.
Yeah, criminals.
There was nothing treasonous there. Unaona? It was just the people agitating and showing that we do not like this finance bill 2024.
Yes.
There was nothing treasonous, but they had to create that environment ya violence. Nani ndio alileta violence in the first place? So kumbuke tumekuja na nini?
Yeah, ni the police, ni the police. Yeah.
Tumekuja na water bottle, flag na phone. But wanasema nyinyi ndio wa violent. How?
Yeah. Yeah, 'cause nakumbukaga hiyo nini, hiyo the same hiyo kuwa tumesemaga pia mi hupendaga kuitumia sana, government wagana the monopoly of violence, 'cause hata hiyo ndio kitu ilifanyaga vile nini, Ruto alirushwa ile kiatu, nilikuwa naambia same to celebrate, 'cause tukifungua hiyo Pandora's box ya violence, they'll do it better than sisi. Si tuenda na kiatu, hata kuja na risasi.
Yes.
Unajua kuna kiatu inaweza na risasi, unacheki?
Yeah.
So lazima uonyeshe say that kuna hizi nini. Alafu pia iza, but lazima niangalie, niko sure kuna mapato maparo yenyu wale walivotia hii gava, si ndio? So after this ordeal, maparo anasema nini? Usha notice like ulivotia hii gava, now the government ends up putting your kid at risk, because what unaonga Ruto akituassure, "I'll never use the police to intimidate, I'll never use the," then
Yeah.
Abductions will there will be an end to abductions.
amefanya kila kitu, 'cause that time ya Uhuru mpaka inakaa ni kama tulikuwa na freedom mob sana.
Manze, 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 manze.
Like a few people used to be arrested, but hii ikifika ile like every day unasikia mtu amekuwa arrested, like it's scary. So maparo, kumekuwa na hiyo conversation ya "Fuck this government" ama?
Mi ka mzae wangu at least, sidhani mzae wangu alivotia hii gava. Yeah, I can remember alikuwa anajua ni Ruto.
Yeah.
Kwanza alikuwa ana insist. Mi najua umse from them days, so there is no way naweza votia umse. So definitely najua kuvotia umse. Hiyo day Hiyo morning tulikam kuachilia sato.
Yes.
So the second guy nilicheki ilikuwa mzee wangu after Dano ametuletea Fanta na mkate. So kumcheki alikuwa na phone. So nangoja amalize, alafu sa show tuonane kwa ajili sikuwa nimemshow historia ameijulia from outside. Mzee wangu kunicheki alikuwa alinigotea tu, "Man, nice, sijui, endeleeni hivi hivyo nyinyi vijana, unajua this is your country manze, endeleeni hivyo hivyo." Ile ya ni more of ile ya like a pat in the back.
Yes.
Whether we did that doc or not, it doesn't matter, but ilikuwa ile ya you guys are doing something good, you're just doing something amazing, mna do something positive, something that in reality even for mzee wangu na and his friends and stuff ni more like si tulido part yetu time tulikuwa my youth, time tulikuwanga your ages and stuff.
Yeah.
So hii ni time yenyu, unajua. So ilikuwa that kind of pat in the back ya you guys endeleeni kudo kitu mnadu. Definitely si pia si tunajua amdo vitu legal, amdo vitu hazi make sense, mnadu vitu positive, vitu fresh.
Yes. Yes.
So I mean, hiyo for me ilikuwa tu, yeah, nice, thanks man.
Okay. Yeah. Mr. Producer, kwa niko sure sasa budako jo anashindwa ni gani jo jukana ishika sukari lazima kwe most probably alikuwa mtu wa mlima but kuliendaje, like wanafeel aje juu ya after hiyo deal yote?
Mazee amekapitia tayari.
What Kenya mimi nime observe from me, like my dad alikuwa na some backlash because alikuwa naona like anaona nikaa actions zangu zimemuaffect.
Yes.
But over time, because oji even as we interact, venye tulikuwa tunashinda tunaenda DCI, so oji tunaenda pamoja, so he gets the chance kuinteract na wao, then anakuja kudiscover they're just normal people, like ni wasee wapoa, like hakuna, like we are just doing our thing na tuna try kutetea haki zetu.
Yeah. Yeah.
So over time he kinda came to understand.
Oh, mbeleni kwa nafikiri uko involved, eh? Kupoke the tiger.
Yeah, because hakuwa anajua kitu yote. Yeah, but maybe I'd say my mom, yeye ndo akona shida tu zake, like, but unajua for height ye ilimstua.
Yes, sasa si ni anxiety.
So hadi, and you know, even prior before tushikwe, akina Dash na Mark, I think a month before, they had come to shoot a documentary documenting something he produced.
Yeah.
Yeah, and they met my mother, they were easy. But now since what happened, alikuwa anadai tu stories like bad, bad influence.
Hataki stories za wawili.
Una hang na hawa wasee alafu unakuja na Subaru.
Adai stories za wasee, but I understand.
Yeah. Which understand a mother's love.
Yeah, I understand.
Like the first thing ni kuprotect.
Yeah.
Yeah.
So yeah, basically iko hivyo. And to be honest, now I think juu my dad kiplani anaelewa, mi iko content. Mother akiwa venye yuko, I understand.
Yes.
It's not my preferred, it's not what I would have preferred, but hivyo ndo iko. So I just accept.
Yeah.
Yeah.
Okay. So nini Denver?
Kumbuka hiyo siku after tumetoka Muthaiga, bro yangu alikuwa amekam, kanipea phone niongee na mapero juu alikuwa oche hiyo time. Nakumbuka mzae wangu akipea ankole yangu simu akamwambia, hebu ongea na huyu ankole yako hapa. Kumbuka ankole yangu akiniambia, ha, our freedom fighter, keep fighting the good fight.
Yes.
Nakwambia vile nilisikia hivyo, I think nilijua tu tuko na backing.
Nice.
Yes.
Like come what may, no matter the dirt yenye hawa si wataturushia, cause unajua bado hawajaanza kuturushia matope juu apparently bado tuna investigatiwa, which is illegal. So anything, any evidence watakam nayo si admissible. Kitu yoyote watasema tumedu, kitu yoyote watasema ati tumepata hii computer, hii kwa computer, tumepata hii kwa simu, hawawezi tumia.
So kompyuta zote mliwapatia passwords, everything.
Si wameunlock kila kitu.
Kila kitu manze.
Yeah.
So anything ambayo watatoa kwa hizo devices hawafai kutumia. Unaona? So hiyo I think hiyo kuambiwa you are a freedom fighter, you are doing a good job, you are fighting for this country, we are proud of you. Hiyo I think kila time ndio hata kitu kikiumana na kumbukanga tu, like kama hii generation previous inatuona hivyo na tayari wana believe in dream na fight yenye Gen Z na Gen zote wali fight for last year, Ni kumaanisha all is not lost. They may not have the loudest voices, but for sure we have their support.
Yes.
Na hiyo ndio kitu inanipea moyo sana.
So Wednesday hamjui mnafaa kudu nini. Nyi mnajua tu mnafaa kushow up.
Hatujui.
Alafu pia equipment hamjui kama mtaipata, 'cause this sort of investigation jo ni investigation ya kipumbavu jo, like ukitry kufikiria juu. But shukran kwa kutokea. Najua nimefanya mka go past curfew zenyu kwa saizi, curfew zenyu, but best of luck.
Thanks, man.
So 21st I hope wataacha mwende home, alafu 28th sasa mtajua kesi zenyu. But I think hii kesi yenyu imekuwa so inspirational that I think hata wakiwafainiwa ATM, I think people would come up with it.
Yeah.
I think people would like, that's how much right now people are tired of the bullshit. Nacheki. Yeah, so I think hiyo pia isiwaingize nini, 'cause hiyo si unajua ni 80, lazima, 'cause hawezi moja hizi toka ingine abaki, lazima tu
Yeah. Unajua hii kesi yetu hadi kitu tunadai do ni si tu ni marep. Our faces ndio ziko hapo. Man, especially Gen Z, unajua Gen Z as a generation na pia as a mindset.
Yeah.
Yani wasa wameprove, okay man, hii kitu tunaweza change, wameprove. So hadi hiyo idea ya ATM whatever, it's part of the game plan ya kuingiza wasee njeve. I mean, mi najua mabest wangu wengi, mapoets, ma spoken word artists, actors, you know, wanadu stuff zile, you know, ni stuff wanabonga against social issues ama political issues.
Yeah.
So the main thing inakuanga ni ku ase wasi drop vitu wako nazo, wasi drop their piece of art, wasi drop their piece of talent. Kumbuka hii stuff yote tunadu, first of all, I will do because una own menje ama una whatever. First of all ni a God given talent.
Yes.
Hii kitu ni kitu umezaliwa nayo, ni something unique about yourself. So first of all, hakuna mse ako na right na power ya kampo kushow hauwezi do hivi, hauwezi do hivi. Hiyo ni one thing. But the main thing ni actually my guys wanafaa realize actually kama si tumebambwa, then it means what we do has an effect na it speaks very loudly. And what people should do, Gen Z, Gen zote, you know, especially me hadi naweza ongelesha especially creatives and artists. Man, kama una do two stuff, endelea kudo stuff.
Yeah.
Usiingizie, cause at the end of the day ni uoga una whatever. So kama una do two stuff, endelea kudo. I mean, si tuko hapa, I mean, si tuko hapa, man, na tuna operate as much as hatuna comp zetu, hatuna whatever.
Yeah, alafu Yeah.
Life haija stop. Tuna move, tuna place tuliachia hiyo day, tuliarrestiwa May 2nd, tume pick up from hapo and tuko on the move. So maguys waendelee kumove.
Yeah.
Kama so wana do stuff, also do two stuff, man.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause at least kuna kitu moja nilikuwa nabonga na uboy anaitwa Brian Obuya, umse udo mada tips. Alisema kitu moja interesting sana juu ya Wakenya. Saizi tumefika level pia Wakenya kuaccusiana of being paid has become too much. And I feel like that's also something that's going might work against us. I don't know how, but I feel like kuna hiyo element. Nacheki ile design, like if you disagree on anything umelipwa. So kama mimi, like one of the things nilikuwa nimedisagree na wasee ni Matiang'i. Because Matiang'i kulikuwa na history yake ya execution za Nakuru. Mlicheki?
Hii doc
Kuna
Yeah.
ilitokea juzi NTV.
maboi wanne walidedishwa.
Yeah.
So nacheki msee iko like mwafu na support thugs. Niko like zi hasa kwa thugs walitolewa kwa hao na wakadedishwa. Alafu unajua kwa wase wengi wa Kenya hawezegi kufathom hiyo idea that you can be totally innocent and then be charged with something that you have nothing to do with and just be taken and taken through the system where if they feel they can get away with it wanaweza kuangusha. Unacheki? So nasema like since umse, because umse alikuwa on record akisema don't lecture me on human rights.
Yeah.
Unajua mse akishasema hivyo inamaanisha amesema anyone who's a suspect has no rights.
Yeah. Yeah.
Na katikati ya masuspects kunakuwaga na innocent people. You can be at the wrong place at the wrong time.
Yes.
Unaweza kuwa na dread, naweza taka kujua kwa nini unanyoa dread? Because mimi naambia gase hii inakuwaga shida. Unajua 'cause ukiwa na dread inakuwaga unakuwa suspected of bullshit. Unacheki? So wewe ulinyoa kwa nini? After hiyo deal.
Niko na very interesting story. Unajua mimi before nikuwe filmmaker, I'm a scientist kwanza. I like testing things out.
Yeah.
So kuna time bro yangu alieka dread. Bro wangu msmall mmoja ananifuata. But nilianza kunotice anatreatiwa different. Nikashangaa, ai, mbona wanamtreat different? Ama ni kwa sababu ni personality yake. Nikasema acha nijiwekee mimi mwenyewe dread. Tulikuwa na huyu hata kwa field tukifanya job Turkana mahali. Nikaona mtu yako na hairstyle, nikakumbuka nilikuwa nataka ni test out dread. Nikasema acha niweke dread.
Wacha ni test nione venye watu watanitreat. So nikaweka dread. Imagine kila mtu alichange, hadi my own parents walikuwa sasa hawanijui. Nikaanza kuona ile side ingine ya bro yenye nilikuwa najiuliza maswali. Mbona msee anajudgiwa yetu tunajua huyu msee ni mnoma, huyu msee ni mdeadly. Mbona ajua juu ya dread? So kenye nilirealize na dread ni in some quarters you'll be loved.
Yes.
In some quarters you'll be hated. So reason nilinyoa ni kwa sababu nilikuwa nimejiambia at some point nikimaliza experiment kenye ta show na nimechange ama nimerudi back to kwenye nilikuwa ni inaitwaje, ni kunyoa dread sasa.
Yeah.
So ilikuwa a major life thing kama kupata mtoi ama wife, but sasa sasa hii imekuwa DCI ndio wametokea kwa picha.
Yeah, naelewa.
So hiyo that's the reason nilinyoa. Nilinyoa tu kwa sababu now that marked the end of my experiment, kwa sababu now wenye tuna deal na how it's a game of perception.
Okay, makes sense, makes sense.
Ukitokea na certain way wanakuperceive a certain way. Juu hata the same karao tulienda kuripoti ID imepotea, hakuwa anatujua all of a sudden.
Yeah.
Ule boys wa roll call mwenye alikuwa anatupiga manini. But nikirudi huko na dread yangu, we rasta wewe. So nataka nitoe hiyo argument from appearance to now let's deal with the real matters at hand.
Yes.
Yes.
Okay. But best of luck. And vile I guess umeitwa jo, nyinyi ma freedom fighters, vile nilisema from the Cherera 4 to the BCC 4. Cherera 4 jo hakushinda je, poleni je.
Nakumbukaga.
So kuna the BBC 4 and yeah, best of luck, but tutaendelea kudocument and I think tutaendelea kubonga because vile mlisema jo, they lose their power when we lose our fear. Cheki, hatuwezi ishi hapa unataka kuturudisha siku za Moi.
Yes.
Saizi ni hard
Hapana,
Z man,
sana
hatuwezi.
Z man.
Eh.
za Moi.
Hiyo haiwezi man.
I think nilicheki ulo anaitwa Willis alikuwa ameandika that the next election itakuwa na 1 million election observers.
Z.
Ajua phone. Saizi the power of the phone is so powerful that for you to think you can take us back to Museveni and Mama Samia bullshit.
Yes.
It's we try kuimagine ati tunamuita Baba Ruto. Huyu msee anacheza jo.
Hapana.
Yeah, haiwezi. So, yeah, so imekuwa ni episode 457. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko
Eko
Iko
nini man?
nene.
nene.